Ramadhan yangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Abdul, jina la sanaa naitwa Pepe Comedian, na kumbuka hichi kipindi chako kinaitwa Ramadhani Yangu. Na Ramadhani hii shekhe, nimeenda kumtembelea ndugu yangu, huyu ndugu yangu mcheshi, mtu wa mambo ya comedy kwa jina halisi, jina la sanaa anaitwa Mkojani. Jina halisi sijui anaitwa nani, hebu atuambie mwenyewe huyo hapa shekhe. Karibu bwana. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa?
Bi khair walillahi alhamd.
Kwa vizuri shekhe.
Niko vizuri shekhe wangu.
Mimi mwenyewe naitwa Abdallah Muhammad Nzunda.
Nzunda ndio.
Abdallah. Mimi naitwa Abdallah. Shekhe.
Jina zuri hilo.
Kabisa.
Jina alitumia nani kwenye Uislamu wetu hilo?
Mimi sijajua kwa sababu mama hapo angekuwepo angetusaidia. Samani kidogo mke wangu. Nafanya mahojiano, najua nataka kuniuliza nataka kufuturu nini. Nafanya mahojiano kama dakika 10 na kurudia.
Ramadhan yangu.
Shemeji huyo anapiga simu.
Muda wa kuniuliza nataka kufuturu nini sasa hivi.
Allahu akbar. Jambo la kheri shekhe, ngoja nikupongeze shekhe.
Neema za Allah, alhamdulillah.
Sasa shekhe wangu, hichi kipindi cha Ramadhani nikasema si vibaya kumfuata ndugu yangu bwana Mkojani, jina halisi bwana Abdallah. Na ndugu yangu bwana, sisi kila mtu anafunga na mimi mwenyewe nimefunga, isitoshe nataka nikuulize swali.
Naam.
Hii Ramadhani ukiambiwa kama Ramadhani, wewe unawaza kitu gani ama kitu gani kinakujia kuhusu Ramadhani? Ramadhani ni nini?
Ramadhani ni ibada katika zile nguzo tano za Uislamu. Ramadhani nayo ipo, tumeambiwa tufunge. Kwa hiyo ni ibada kama ibada vile ilivyokuwa swala na ibada zingine. Kwa hiyo inapokuja swala la Ramadhani inanijia vitu vingi. Kwanza ni kipindi ambacho kina msamaha mkubwa, kipindi cha kufanya toba, toba, toba nasuha, kufanya toba iliyokuwa ya kweli.
Ndio.
Muda huu unajikuta mwenyewe unapata khushui tu katika vitu tofauti tofauti. Kwa sababu swala la kufunga unaambiwa ibilisi kafungiwa. Haya wewe saizi uende ukalee ujue ibilisi wewe hapo. Kwa hiyo usisingizie ibilisi.
Usisingizie ibilisi.
Kwa hiyo wewe mwenyewe unaona tu ni mwezi ambao kwa sisi Waislamu tunaupokea kwa furaha. Kwa sisi wa roho pia unakuwa mwezi wa kula vizuri nyumbani.
Ndio, hapa kuna vidude fulani.
Pata tambi kidogo mwe kufanya wepesi, pata kacholi ya kichopo kababu na nini.
Ndio. Na ukifuturu kuna daku afu kuna daku.
Kwa sisi tulioa kuna madaku mawili
Tuloa. Allahu Akbar.
Naam.
Sasa shekhe wangu, kwenye Ramadhani kuna mambo mengi sana ambayo yanafanyika, hasa kukataa mabaya na kufanya mema. Sasa kwenye mema hayo kuna kiswala, kusoma Qur'ani. Shekhe, wewe unasoma Qur'ani hata kwa siku?
Ya, kwa sababu nikiswali lazima nisome Qur'an. Hauwezi kupata swala bila kusoma Qur'an, na kipindi hiki tunafunga na kusoma Qur'an.
Kuuliza swali kwenye Qur'ani.
Naam.
Qur'ani ina juzu ngapi?
Qur'an ina juzuu 30.
Na mashaallah, kwa vizuri shekhe. Na kwenye Qur'ani, na tukizungumzia kwenye swala la Qur'ani, wanasema Qur'ani imeshuka mwezi fulani. Sasa
Bwana, mwezi wa Ramadhani, ujue mimi ustazi bwana, hebu tuongee vitu tu, mimi usiniulize mambo ambayo ya vichekesho vichekesho. Mimi ustazi bwana,
Shekhe yuko vizuri sawa.
kwa elimu yangu ukiniuliza vitu vidogo vidogo shekhe, unanitia mtihani.
Kidogo, Allahu Akbar. Basi
Kipindi wataangalia wanangu kina Nasiri, waone baba anaulizwa Qur'ani imeshushwa mwezi gani kweli, na mimi huaga nawatandika nyumbani raha. Sasa baba anatuchapa yeye mwenyewe habama manthura, debe tupu, hamna kitu shekhe huko huko.
shekhe, leo nimeingia kwa chuma leo hatari. Maana ndugu zangu wengi kwenye maswali haya tulipata shida kidogo, lakini shekhe ananiwahi anasema sitaki maswali ya kitoto. Sasa shekhe, twende hapo.
Naam shekhe.
Mimi sitaki nikuulize maswali ya kitoto, lakini kuna maswali ambayo lazima tuulizane kwenye kipindi hichi shekhe, hasa kwenye kuswali.
Naam.
Tunaswali, nimepita kwa ndugu zangu wengi, kuna vitu hivi hivi vidogo vidogo hivi, ndio maana nimevishikilia kwa mtu yeyote nayekutana naye kumuuliza hili swali, hasa kwenye udhu. Shekhe, wewe una swali kwenye vipengele vya udhu, hebu tuambie kipengele gani na kipengele gani kwenye udhu?
Naam.
Ramadhan.
Udhu si unaeleweka, cha kwanza kuna kutawaza mikono.
Unafanyaje sasa? Tupe orodha.
Unaona, ukifika pale unatia nia yako ya kujitoharisha hadathi ndogo, unatia udhu kwenye mikono mara tatu.
Mara ngapi?
Baada hapo unakuja mdomoni mara 3. Baada hapo unaweza ukatia na mbwembwe suna ya puani mara 3 kama kuna vijikamasi.
Ndio. Mashallah.
Baada hapo ukaja usoni mara 3, mkono wa kulia mara 3, kushoto mara 3, kwenye utosi mara 3, masikioni mara 3.
Mashallah. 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 Mashallah.
Ukaja kuhakikisha hizi pingi mbili zinaingia maji, na ukapata na suna ya kusugua na kidole, kuna kuona uchafu mshaka wangu.
Allahu Akbar. Mashallah. Allahu Akbar.
Bwana, hebu acha bwana, Vipi bwana shekhe?
Shekhe, leo shekhe imepatikana, ila tutaenda. Mimi najua kuna sehemu tutafika.
Ramadhan yangu.
Shekhe, kwanza nashukuru sana kwa kujua hilo zoezi la kutawadha.
Na
Twende kwenye challenge ya swala. Swala zipo ngapi? Vipindi vya swala vipindi vitano.
vitano. Vitano.
Nitajie kimoja kimoja shekhe.
Au mimi nikuulize wewe.
Niulize mimi
Nitajie swala ya kwanza kwa siku ni swala gani?
kwa siku,
Swala gani ya kwanza kwa siku?
swala ya kwanza kwa siku, sababu Shekhe Shafi alisema siku inaanza, siku ya Kiislamu inaanza saa 12 kuanzia jua kuzama. Kwa hiyo mimi naweza nikasema Aisha kama hivi, Aisha niko sawa?
Mashallah. Uko sawa.
Sasa shekhe, mimi sitaki nikuulize huko, maana naona sasa wewe unataka kumvamia host.
Naam.
Huyu shekhe kibri.
Ramadhan
Nataka uniambie swala ziko tano. Sasa ndani ya swala tano, swala gani yenye rakaa fupi kuliko zote? Anacheka shekhe.
Haya Sheikh, kwa sababu umeuliza na nataka nikujibu, ni alfajiri.
Allahu Akbar.
Ina rakaa 2.
Ramadhan yangu.
Shekhe, Alkaaba unaijua shekhe?
Naam.
Mimi nataka uniambie shekhe, Alkaaba ipo nchi gani?
Maka.
Saudi Arabia, Maka, Madina.
Maka. Maka.
Shekhe, kwa mara ya kwanza kwa mara ya kwanza hili lidogo shekhe, ila shekhe nilipata kumuuliza Maka, ananiambia ni mji, ila Saudi Arabia ni nchi.
Aha.
Kwa hiyo
Mi ukisema Alkaaba moja kwa moja ni mji maarufu ni Maka.
ni Maka inshallah
Kwa sababu sina uzoefu sana na hizo nchi za Kiarabu kutofautisha Maka kuna hili, Madina kuna hili, Saudi Arabia iko wapi, Misri iko wapi.
na nchi ya naam, naam. Sasa leo umepata kujua kwamba Maka ni mji kama unavyoona Tanzania, Dodoma, Dar es Salaam.
Basi swali nisikia vibaya.
Umesema
Maana nilisikia umeniuliza unasema Alkaaba iko nchi gani? Sasa labda kuna hiyo challenge sasa swaumu sasa umenichanganya, maana
nchi gani? Nimekuchanganya. Na mimi nitaka nikuchanganye kwa sababu wewe mwenyewe unanichanganya hapo. Kwa hiyo nikasema huyu shekhe yuko vizuri, acha ngoja nikuchanganye.
Ramadhan yangu.
Inshallah.
Sawa shekhe, nashukuru kwanza kwa kutoka huko kwenye udhu, kuzungumzia nini Qur'ani, kuzungumzia somo yenyewe na mpaka tulipofikia hapa ni jambo zuri, maana sisi ni Waislamu, vitu kama hivi ni vizuri kuvijua.
Naam.
Sasa nataka niulize kitu kingine shekhe. Ramadhani ni 13. 10 la mwisho inaweza ikaishia 29. Je, ndani ya 10 zile kuna majina yake, unaweza kunitajia shekhe?
Katika Ramadhani makumi matatu kuna kumi la rehma, kuna kumi la swali dogo ya Rabi.
Ndo haya madogo ulosema shekhe.
Kuna kumi la rehma. Bana, kwa sababu ni mtihani, acha hayo mawili nikose. Yaani majibu ninayo lakini utafika nje sana. Jamaa dogo tena yani.
Unasema au hata moja kuniachia.
Na mata lakini ni kumi la rehma. Kumi la rehma, kumi la pili, Arabi.
Hilo la kwanza rehema ndio.
Nimekosa.
Shekhe, tumepata haya hayo madogo shekhe, kuna dogo lingine zaidi yake ambalo halijui shekhe.
Kutokujua makumi matatu ya
Sawa, mimi nadhani Shekhe Shafi atatusaidia.
Sheikh Shafi kaniaba watu wengine bwana.
Atusaidia.
Utanikumbusha tu, lakini nitakumbuka kamera kizima nitakuwa nishakumbuka.
Kumi la pili ni maghfira, msamaha. Unaweza ukawa umetenda mambo wewe ukahisi dhambi hii niliyotenda mimi sisamehewi. Mungu akakuwekea kumi la pili la kumwomba msamaha, kwa maana Mungu anakusamehe. Lakini kumi la tatu, itkum minan nari, Kuachwa huru na moto. Unaweza kuwa umetenda madhambi ukasema kwa madhambi haya mi motoni moja kwa moja, pepo siipati, lakini Mungu anakuambia kupitia swaumu kumi la mwisho kuna Lailatul Qadri, usiku wa cheo, usiku ambao khairun min alfi shahri, ni bora wa ibada kuliko miezi 1000. Ndio maana Lailatul Qadri tunaitafuta katika kumi la mwisho, tunakesha. Kwa maana vipi? Ukifanikiwa kufanya ibada ndani ya Lailatul Qadri, ibada yako ni bora kuliko ibada za miezi 1000. Kwa hiyo ndani yake Lailatul Qadri tunaachwa huru na moto, kwamba siku hiyo sasa Mungu anakutoa motoni anakupeleka peponi. Ikiwa unaona umefanya jambo wewe kwamba ni mtu wa motoni, tumia kumi la mwisho la swaumu iliyoko ndani ya Ramadhani kwenda peponi. Hayo ni makumi matatu. La kwanza rahma, la pili maghfira, la tatu itkum minan nar.
Ramadhan.
Na pia niwaambie mashabiki wa kipindi chako pendwa watembelee chaneli yangu inaitwa Oso Online.
Una kitu? Naam, Oso Online TV.
Tuna Oso Online TV iko YouTube.
Naam.
Tuna kipindi cha ucheshi cha mwezi wa Ramadhani kinaitwa Swaumu Zetu.
Naam. Saumu zetu.
Hata Sheikh Shafi ashawahi kucheza Ramadhani season 2 ya Swaumu Zetu, alicheza, alikuja kutoa dawa.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo watu waingie mle wataweza kupata burudani, pia wataweza kupata na mafunzo mbalimbali, kile kile kidogo tunachokijua.
Kujua ndio.
Watazame, tunapokosea watusamee, lengo ni kufundisha.
Kufundisha ndio.
Huu ni mwezi wetu wa Kiislamu.
Ni kweli, ni kweli.
Unajua mimi nafurahi kuwa kukiwa na vipindi kama hivi katika mahususi yakiwa yanaenda katika mlongo wa kitu fulani. Unajua wenzetu wa upande wa pili hata wasanii wao wanajivunia zinapokuja ibada zao wanakuwa mbele wa, yani sisi kuna mwingine mtu huyu Muislamu anajua dini yake, mbona sikuwahi kuwaza?
Ni kweli. Na mbele.
Kwa hiyo mnapojitokeza watu kama nyie, inshallah Mwenyezi Mungu awaongezee, kama kuna watu wana fedha waongeze nguvu. Haya mambo kwa sisi mainfluencer yana ushawishi.
Ni kweli.
Watu wakiangalia hapo unapata thawabu, shekhe wangu, unatafuta mwezi mzima.
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Kwa hiyo nimependa kipindi chako, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, kiendelee kiwepo, watu wazidi kujifunza, wajifunze vitu mbalimbali.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Sijui nami naweza nikakuuliza swali kidogo la dini au kuache?
Nashukuru.
Ramadhan yangu.
Kuache.
Shekhe, niache kwa sababu swali la dini, mimi mtangazaji.
Kuache, Wewe mtangazaji.
Au niulize kama gumu tutazima kamera. Inshallah, tuseme inshallah.
Basi mimi nikuache inshallah.
Niulize shekhe. Swali gani?
Nami shekhe, nilikuwa nataka uniulizie kwa Shekhe Shafi, ni nabii gani aliomezwa na samaki alafu akarudi dunia? Maswali ya Mkojani, mwambie naye kataka kumchallenge kidogo shekhe.
Shekhe, sasa hii haina haja ya shekhe, ni vitu vidogo.
Alafu au unamaliza mwenyewe.
Shekhe bwana Shafi, usipate tabu, swali nimelimaliza.
Aha. Basi
Hamna swali lingine ambalo unataka kumuuliza?
maswali ni mchele hapa. Maswali nayo mchele tu kama
Uliza tu. Maana nikikuuliza mimi itakuwa mtihani. Mimi nataka tumuulize shekhe.
basi na mimi nikuulize nawe kidogo.
Uliza shekhe.
Hebu unaweza ukatutajia ni nabii gani aliyochomwa moto aliyekuwa yuko hai?
Shekhe
Mashaallah.
alitaka kuvunja masanamu. Ni historia yake hii kuhusu mambo ya masanamu. Shekhe, mimi niko vizuri.
Uko vizuri?
Yaani mimi sio kwamba naingia, sio kwamba ile kipo vizuri. Japo kuwa kidogo
Basi mimi nitakutafuta kabla mwezi haujaisha. Maana unajua umenishtukiza shehe wangu, umenikuta ofisini mambo yangu ya editing bwana, hata kanzu sijavaa, maana mambo raha uvae kanzu bwana.
nitafute shehe wangu. Uvae kanzu ndio.
Uvae kanzu yako na nini basi.
Ndio, lakini hapo kusafi shekhe, uko vizuri.
Na mashallah najua hapa mimi sipo uchi, najua.
Naam.
Najua.
Ramadhan yangu.
Shekhe, nataka nikuulize swali la kizushi tu, na sio la kizushi. Unajua kwenye dini ya Kiislamu hauna uzushi, ni kweli.
Hakuna uzushi, ukiweka uzushi unaharibu.
Naam.
Maana umetunga hiyo.
Naam. Swali hili nataka nikuulize.
Naam.
Kwenye swala kuna tahiyatu zile. Unaweza kupiga tahiyatu ya kwanza na ya pili. Shekhe, umeenda tahiyatu ya kwanza, yani umeikosa ile. Umekuja ya pili. Sasa unatakiwa ufanye kitu gani ili kuliweka sawa pale?
Unamaliza alafu unasoma sijida sahau baada ya Baada ya kumaliza kutoa shahada, Ushakaa pale basi, ukitoa basi unaleta pale, kuna sijida ya kusahau pale tunayo.
Ndio umekaa pale. Unaenda kwenye sijida,
Unaenda kwenye sijida, ukirudi unamaliza swala yako Sheikh.
Ah, mashaallah. Bwana, aya, katika watu wa kulisumbua. Hata Sheikh Shafi hapati shida sana.
Leo ustazi mwenzie basi tu dunia hii.
Sheikh, nashukuru sana. Ila tuliweke sawa ili kwa swala la hatayatu ya kwanza, kama umeikosa umeipata ya pili. Maana yake alichosema umeshafika kwenye tahiyatu kabla ya kusema asalamu alaikum, si ndio? Unaenda kwenye sujudu, alafu unainuka unatoa salamu, ndio maana yake.
Unatoa
Kwa hiyo mtazamaji, kama unaangalia jibu lake ni hili. Nipo na ndugu yangu Abdallah, na leo tumemaliza hivi bila changamoto yoyote. Kuna baadhi nimempata kidogo, mengi amejaza, kingine ni mwachie yeye tu anaambiaje watazamaji. Nadhani hapo mwanzo amesema mumfuatilie kwenye chaneli yake.
Yeah. Mimi kikubwa niseme tu hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu zangu Waislamu, naihusia nafsi yangu na kuwahusia pia, tukumbushane katika kile kile kidogo tulichojaliwa. Elimu haina uzee.
No.
Neno langu, elimu haina uzee. Watu wengi wanasema nimeshakuwa mtu mzima sasa siwezi kurudi kwa Allah kwenda kusoma elimu ya dini, mimi nishakuwa mtu mzima.
No.
Elimu ndugu yangu haina uzee. Rudi msome Mola wako, umjue, ufanye ibada katika kile kitu unachokijua. Acha kukaa kusema mie maamuma, mie maamuma bwana. Soma ujue, kwa sababu viongozi wa dini wapo kila mtaa unaoishi, misikiti ipo kila mtaa. Mtafute Mola wako ufanye ibada hali ya kuwa ukiwa unajua, sio unaingia msikitini kanzu kubwa hujui chochote, unapata dhambi, kwa sababu hata Mtume aliambiwa ikra bismillahi
ikra bismi rabbikal
ladhi khalaqal insana ya min khalaq.
min khalaq.
Kwa hiyo hata Mtume aliambiwa soma kwa ajili ya Mola
wako, na alikuwa nini? Soma,
soma. Na ni sura ngumu sana kwa tuliosoma madrasa, ile ukifika lazima upigwe kwa sababu Mtume mwenyewe ulimsumbua.
lazima,
Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tusome. Sasa hivi kidogo tumekuwa tuko busy kupeleka watoto katika mambo haya ya upande wa pili. Haya katazi, sababu tumwambia elimu zote tuwe nazo, elimu dunia na elimu akhera, lakini ya akhera tunaipa kichogo sana. Kile kidogo tunachokuwa nacho tuwape, ili elimu yetu isipotee, kwa sababu napata hofu miaka inavyozidi kwenda na tunavyouweka uzungu mbele, tutakuja kupata shida sana na watoto ambao tunawazaa.
Bwana Sheikh, hatari. Maana tumepita hapa kwa ndugu zetu baadhi wana mtihani.
mtihani Mtihani.
Mimi bwana Sheikh nakushukuru.
Inshallah.
Ningependa kuaga watazamaji kwa maoni zaidi, unaweza kutuma hapo, unamtaka nani nani tumfate, tumpe challenge, tuelimishane kuhusu dini yetu ya Kiislamu kwenye huu mwezi, basi utakomenti hapo. Na kingine kwa Sheikh Mkojani, naweza nikamwambia swali langu nilimuuliza kuhusu jina lake la Abdallah, hilo jina lilitumia nani?
Bwana
Sheikh, kwa haraka haraka, Mjomba au babake Sheikh?
mjomba wake Mtume. Babake ni mjomba. Jibu kielele changu.
Sheikh, babake nani? Babake Mtume Sheikh.
Babake Mtume.
Ni babake Mtume.
Babake Abdallah.
Abdallah. So na kama na jina kubwa Sheikh.
Sasa angalia sasa hapo umeitwa Abdallah Muhammad.
Yaani umechukua jina la baba, alafu na mwenyewe mtoto
baba na mwana na mtoto. Huo ni jina hilo, ukifanyia masiara unakuwa mwendawazimu.
Sasa hapo ungekosea Sheikh, ungepata bakora.
Yani hapo unaweza
Maana ningemtia hata kikofi. Bwana nashukuru sana.
Jina zito Bwana, alhamdulillah bwana. Mimi nashukuru sana.
Nashukuru sana.
Sina sadaka zaidi ya kukuombea ndugu yangu. Mungu anakufanyia wepesi.
Haina shida hata ukia tena na tena.
Haya, hapo hapo sijaishia jambo. Jamani, tuna mashindano ya kusoma Qur'ani ambayo yatafanyika chungu cha 25 kama sikosei, itakuwa tarehe 15.
Naam.
Kiwalani.
Kiwalani. Maeneo gani hayo, Sheikh? Jambo la kheri.
Kiwalani pale. Kiwalani pale wanaita kuna kata Kigilagila.
Kigilagila. Naam.
Kigilagila pale kuna ndugu zetu wameandaa jambo kubwa ili tujitokeze pale kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 7.
Naam.
Tuje tusome Qur'an kwa wingi. Unajua mwezi kusoma Qur'an, yani kile dhambi zinapapatika hivi, zinakuacha, yani raha bwana.
Zinakuacha
Aise, mie tozi wa Kiislamu. Bwana, Kojani bin Daruenga.
Aya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Karibu katika kipindi chako kile kile kinaitwa Ramadhani Yangu, na leo tupo sehemu moja inaitwa Kivule. Huku Kivule bwana tumefuata ndugu yetu mmoja hivi. Ni mchekeshaji, kwa jina anaitwa Mtanga Mtangulile.
Ramadhan Yangu.
Ila huyu bwana jina Harisi nilikuwa silijui kama anaitwa Hamis. Sasa leo nimekuja kulijua jina Hamis, maana nilijua dini nyingine. Kumbe Muislamu shekhe. Bwana karibu sana bwana.
Asante sana. Mimi kwa jina langu naitwa Sheikh Hamis Bakari Changare.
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 Ndio.
Mimi ni kati ya watoto wa mzee Changare 11 na mimi nimo mule kwenye kundi lake.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ni Muislamu na tuko kwenye mfungo wa Ramadhani. Tunamshukuru Mungu kwa sababu Ramadhani ni mfungo ambao tunaita ni mwezi wa toba. Yaani ni kipindi ambacho kama ulikuwa na makosa mengi, ingawa miezi yote inatakiwa mtu ufanye mema.
Ndio.
Lakini kama unavyojua binadamu hajakamilika.
Ndio.
Kwa hiyo unapata vidoa vidoa vile vikosa vikosa. Huu ndio mwezi mtukufu wa kujitakasa na kujiosha uwe mpya, mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sawa sawa. Ni vizuri. Na Sheikh Hamis, Ramadhani umeizungumzia tu vizuri.
Ndio, ndio.
Na ili uwe kwenye funga nzuri unatakiwa ufanye nini kwanza kabisa?
Ramadhan yangu.
Kwanza ili uwe kwenye funga nzuri inatakiwa kwanza ujue zile sheria za Ramadhani au utaratibu za ufungaji. Umeona, kwa mfano huwezi kufunga, umeona, wakati labda sijui unazini, sijui unafanya zinaa, umeona, hairuhusiwi. Yaani kuna vitu unatakiwa uviache ili kufuata sheria za mwezi wa Ramadhani. Kwa mfano umeona, kutamani mtu kapita mwanamke, umeona, na mongonyoa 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 mongonyoa, macho yamekutoka shehe, unaangalia pale, saumu yako umeibatilisha. Kwa hiyo kuna vitu vya kuviangalia mwezi wa Ramadhani na kuvikwepa visikusogelee. Huwezi kufunga Ramadhani umelewa, haiwezekani. Umeona, lazima uache. Kama unakunywa pombe uache. Huwezi kufunga Ramadhani mchana unavuta sigara. Sigara ni makruhi, ni kitu ambacho yani hakikupi dhambi wala hakikupi faida thawabu.
Wakati kwa kati.
Kwamba ni wewe mwenyewe unajiumiza, umeona. Kwa hiyo utakuwa shauri lako mwenyewe. Kwa hiyo uruhusiwi kufunga mchana ukavuta sigara. Usiku ukishafuturu unaweza ukafanya mambo yako, umeona. Kwa hiyo Ramadhani ina vitu vingi ambavyo vinatakiwa tuvizingatie ili saumu zetu ziende vizuri.
Sawa sawa kabisa. Ina maana Ramadhani inafanya kuacha maovu yote, kufanya mema tu.
Ramadhan yangu.
Sawa. Sasa shekhe, ndo Ramadhani sasa ndo hii, si ndio? Ndo unatakiwa kufunga. Kitu cha kwanza kabisa, unatakiwa ufanye nini?
Cha kwanza labda kunuia kwamba utie nia kwamba kesho Ramadhani nafunga, leo lazima nitie nia.
Hapo hapo shekhe, wewe umenuia?
Mimi zile dua za kunuia sizijui, lakini huwa walio wengi tunafanya kusema tu bwana nanuia kesho nifunge Ramadhani, umeona. Lakini kama kutakuwa na dua ambayo ndio ya kunuia usiku ule, umeona, ni vizuri tukajua, umeona, ili tuweze kufuata zile sheria na saumu zetu ziende salama salimini.
Sawa sawa. Mimi ni kama wewe shekhe wangu, wote tunataka tujue. Sasa wengi sana tunawaza kwamba tukiongea lugha ya Kiarabu kwa kunuia ni naswihi, lakini Kiswahili haiswihi. Kwa hiyo tunakuwa tuna utata hapa, itaenda saumu ama iendi. Sasa mimi nataka nimuulize ustazi, bwana ustazi, kabla ya kufunga unatakiwa kunuia, na kunuia kwake inaswihi Kiarabu ama Kiswahili?
Nia mahala pake ni moyoni. Nia inatafsiriwa katika moyo wako. Kwa mfano, we mpaka unaamka unakula dako, nia yako ni usiku umeamka unakula daku, nia yako nini wewe? Manake kesho wewe unaamka kufanyaje? Kufunga. Hiyo ndiyo nia yako, sio lazima utamke. Kutamkishwa ile tunatamkishana tu, lakini sio lazima utamke nia. Nia yako moyoni kwamba mimi kesho nafunga, basi ukiamka ukifunga ndiyo umefunga. Hata nia inakuja hivi, mimi mwezi wa Ramadhani ukiingia swaumu nitafunga. Kwa hiyo ukifunga ile siku ya kwanza, tunajua wewe nia yako kufunga, kwa sababu mwezi una siku 29 au 30. Kwa hiyo nia sio lazima kutamka kwa Kiarabu, nia ni ile iliyoko moyoni mwako.
We mpaka unaamka kula daku, hujajua tu nia yako unafanyaje? Yaani mpaka unaamka kula daku, nia yako tayari moyoni ipo ni kufunga. Kutamka sio sababu ya funga eti kukubaliwa. Yale ni matamshi tu tunatamkana, lakini nia ipo katika moyo wako. Moyo ndio unaokusudia unataka kufanya nini. Kwa mfano, una safari ya kwenda kumuona shangazi Mbande, hivi usiku natia nia, kesho natia nia ya kwenda kumuona shangazi Mbande. Kile kitendo cha kusema kesho na kwenda kumuona shangazi ndio nia yako. Asubuhi umeamka, unaoga, unavaa nguo, nia yako kwenda kumuona shangazi. Na swaumu nia yako ni moyoni kwamba mimi mwezi wa Ramadhani huu swaumu yote nitafunga. Hiyo ndiyo nia, sio lazima kutamka. Kutamka tu ni mazoea tu ambayo tumeyaeka kwamba tunatamkishana, lakini nia inakaa katika moyo wako.
Ramadhan yangu.
Naam, umemsikia shekhe.
Shehe nimemsikia amefanya vizuri kutufafanulia, maana wengi tulikuwa katika maswali. Nasema tu nanuia kufunga Ramadhani inakwenda au haikwendi. Sasa hivi alivyotufafanulia ni vizuri sana shehe wetu.
Sawa. Kingine shekhe, tunafunga. Kama tunafunga, kwenye funga kuna mambo mengi ya kufanya. Kusoma Qur'ani, kuswali. Shekhe, je, tunaswali shekhe?
Kuswali na swali, maana huu mwezi wa Ramadhani, ingawa pia ningependa niulizie kwa shehe, kwa sababu kuna wale ambao wanahangaika mchana kutwa kwa kwenye shughuli zao, akirudi labda kwenye kufuturu ndo anaswali ile tarawih au ile ya saa 2 ile, umeona. Lakini mchana kote haswali. Je, inaturuhusu hiyo kufanya hivyo ndani ya mwezi wa Ramadhani au siku zozote?
Shekhe, ili sasa tumuulize shekhe wetu.
Ramadhan yangu.
Umesema?
Yaani kuna watu shughuli zao ni mihangaiko ile ya kwenye jua na nini, muda hata kuswali ule, lakini kafunga.
Wa kuswali ana.
Jioni akisha kuswali tena anaenda kufuturu na anaswali na ile sala saa 2 kamaliza. Kwa hiyo unakuta kwa siku yeye kaambulia swala hizi halafu anafunga.
Mbili. Yaani ina maana analipia zile za mwanzo.
Sasa wengine hata muda wa
Ramadhan yangu.
Shekhe bwana, tunaomba tufafanulie hili swala. Kuna baadhi ya watu wapo kwenye on time wa swala kuswali, kuna wengine wanakosa muda wa kuswali, wako bize na kazi zao. Sasa shekhe, kuna baadhi ya watu wanaweza wakakaa mpaka jioni wakaswali swala ya jioni tu, wasiswali swala ya mchana wala ya asubuhi ikawapita. Hii naswihi
na huko kafunga we.
na huko kafunga. Hebu tusaidie shekhe.
Tunamshauri kitu, kama ameingia katika swaumu, kweli wa kuingia katika swaumu, ajitahidi asiache kuswali, hata kama kazi zake za kuungaunga, atafute kazi zilizokuwa bora, lakini isiwe sababu ya kuacha kufunga. Watu waendelee kufunga hata kama hawaswali, ila tuwape maneno mazuri kwamba funga yako ili iwe bora, sharti unatakiwa uingie msikitini kuswali. Lakini tunajiuliza leo mwezi wa Ramadhani, swaumu iliyoko ndani yake, unaona vijana wengi wanaswali msikitini mpaka misikiti inajaa. Mashallah, tuwaambie waendelee kuswali, na sisi viongozi tuwaendelee kuwahamasisha, kuwaambia umuhimu wa kuswali. Lakini tunapaswa kuwauliza vijana, wanawezaje mwezi wa Ramadhani huu wamefunga, wana njaa, lakini wanaweza kuswali swala tano? Imekuwaje ule mwezi ambao sio wa Ramadhani wanakula mchana wameshiba, washinde kuswali swala tano? Kwa maana hili walitazame. We una njaa unaweza kuswali vipi, umeshiba ushinde kuswali? Kwa hiyo tuwaambie waendelee na funga zao, lakini funga zao ili ziwe bora wadumishe kuswali swala tano.
Naam, umemsikia shekhe.
Shehe nimemsikia amefafanua vizuri. Kwa hiyo hapo kila mtu kasikia.
Ndio.
Kwa naamini kuanzia leo kama ulikuwa hujui, kama alivyoongea shehe ndio unatakiwa ufuate hivyo.
Naam. Na shekhe, nilikuwa na swali la kizushi hapa. Unajua kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ni vizuri kusoma Qur'ani. Je, unajua Qur'ani imeshuka mwezi gani shekhe?
Da shehe, kwa hilo samani sijajua Qur'ani imeshuka mwezi gani, lakini najua kwamba ni vizuri mwezi wa Ramadhani muda mwingi ukatumia kusoma Qur'ani na kumuomba Mwenyezi Mungu. Labda sana sana umuulize shehe mwaka gani Qur'ani imeshuka.
Shekhe, tuelezee shekhe, tunaomba utufafanulie shekhe, Ramadhani Qur'ani imeshuka mwezi gani?
Ramadhan yangu.
Naam, amesema mwezi wa Ramadhani
Ndio Qur'ani imeshuka.
Imeshuka. Sasa shekhe, unaweza ukatupa aya mbili tatu?
Okay. Yeah.
Sura gani ambayo unaijua? Shekhe Mtanga?
Mimi najua sura nyingi tu.
Kama
Kulu a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswas lahan nas, alladhi waswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Hiyo moja. Nyingine kulu wallahu ahadu, Allahu samadu, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahadu. Hii sura naijua hadi kuitafasiri. Kama utanipa ka nafasi niwaelezee na maana yake ni nini. Yaani kulu huwallahu, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Ndio.
Allahu samad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, hakuna kiumbe chochote kinachofanana naye. Umeona? Hiyo kul huwallahu hiyo.
Mashaallah.
Ramadhan yangu.
Nguzo za Kiislamu zipo ngapi?
Kwa mimi ninavyojua au kwa jinsi pilika pilika zangu za kuitafuta Qurani ni kwamba nguzo za Uislamu ziko tano. Tano. Umeona?
Unaweza kuzitaja zote?
Moja wapo ni hii ya mwezi wa Ramadhani, ni nguzo hii. Kufunga Ramadhani ni nguzo moja, kuswali nguzo ya pili, si ndio? Kwenda kuhiji Maka kwa wenye uwezo nguzo ya tatu, alafu nguzo ya nne na tano, hebu mwambie shehe pale animalizie yeye.
Shekhe, tusaidie bwana kwenye hizi takwimu za nguzo za Kiislamu zipo ngapi?
Nguzo za Kiislamu zipo tano. Arkanul Islamu khamsa, nguzo za Kiislamu ni tano. Ingawa kuna mwingine ukimuuliza nguzo za Kiislamu ni ngapi, atakwambia inategemea na ukubwa wa msikiti. Yaani msikiti ukiwa mkubwa na nguzo zitakuwa nyingi, lakini nguzo ni tano. Ya kwanza shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Ya kwanza ni kushuhudia hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu na Muhammad ni mtume wake. Ya pili iqami swala, kusimamisha swala. Ya tatu itauza, ni kutoa zaka. Ya nne saumu Ramadhani, kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ya tano kwenda kuhiji liman istataa, kwa yule mwenye uwezo wa kiafya na pesa kwenda kuhiji. Hizi ndio nguzo katika Uislamu, ziko tano. Kwanza kukubali Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wa Mungu. Ya pili kusimamisha swala. Ya tatu kutoa zaka. Ya nne kufunga swaumu iliyopo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ya tano kwenda kuhiji Maka kwa mwenye uwezo. Hizi ndizo nguzo zinazobeba Uislamu, na Mtume akasema buniyal islamu ala khamsi, Uislamu umebebwa kwa nguzo tano.
Umezifahamu?
Nimezifahamu.
Kuna zaka,
Umeona hizo? Kuna kutoa sadaka, ndio zaka.
uliziacha hizo. Sawa shekhe wangu. Sasa kitu gani ambacho kinakutatiza kwenye Ramadhani ukaona hichi natamani nikijue ila sina wa kumuuliza? Kitu gani kwenye Ramadhani kinakutatiza?
Kitu kinachonitatiza kwenye Ramadhani kwanza ni zile funga watu wanavyozitohoa. Umeona, kwa mfano inaambiwa kwamba unaposafiri usifunge. Sasa hiyo watu wameibeba kweli, akitoka Mbagala kwenda Buguruni kasafiri hafungi. Umeona, akitoka sijui Mbagala kaenda zake Kijichi hafungi, kasafiri. Kwa hiyo shehe atuwekee, yani ni vipi mtu ambaye anaruhusiwa kwamba huyu asifunge kwa sababu ya safari yake, ni umbali wa kiasi gani?
Ni kweli.
Maana mtu akitoka kazini akirudi mpaka nyumbani hakufunga. Sasa nimesafiri, wakati yuko hapa hapa mjini.
Kasafiri. Shekhe Mtanga anauliza na anataka apate jibu, maana kwenye swaumu wameruhusiwa watu wasifunge wenye kusafiri. Je, hii safari safari gani? Shekhe Mtanga anauliza safari hii safari gani ambaye inaruhusu mtu asifunge kutoka Mbagala kwenda Kariakoo, Kutoka Mbagala kwenda Chamazi, kutoka Mbagala kwenda nanio Arusha au Mbande.
Mbande.
Safari gani shekhe, na kilomita ngapi? Maana hii utata hii, hata mimi mwenyewe nachanganya. Shekhe, tupe jibu.
Haimaanishi kwamba wanaosafiri hawatakiwi kufunga. Msafiri anaruhusiwa kufunga ikiwa safari yake haitompa shida kutokana na safari anayokwenda, haitompa machovu. Kwa hiyo kuna kilomita ambazo zimewekwa ambazo msafiri akiona kwamba anaweza kufuturu kwa sababu safari yake imekuwa na mashaka, safari yake imekuwa ngumu, itampa shida, sheria inamruhusu kufuturu kisha atalipa. Lakini kwa sasa tuchukulie mfano, unapanda ndege unakwenda Mwanza, nini kinachokufanya wewe usifunge? Yaani kuna uchovu gani utakaopata? Ni mgumu. Lakini leo unapanda gari unakwenda Kigoma, nini kitachokufanya usifunge? Uchovu gani unaopata? Hakuna. Makusudio makubwa, watu walikuwa wanasafiri sana kwa miguu, wanachoka sana, au wanasafiri sana kwa punda, kwa farasi, wanachoka sana. Huyu sasa anaruhusiwa kufuturu kwa sababu ya uchovu wa ile safari. Lakini wewe unapanda ndege unakwenda Mwanza, masaa mawili matatu ushafika. Kinachokufanya ufuturu nini? Sio wewe sasa, manake tunakusudia safari ambako ndani yake itakuwa na machovu makubwa. We sheria inakuruhusu kufuturu. Kwa nini? Kwa sababu Uislamu hautaki ukupeta tabu katika maisha yako.
Shekhe kaeleza pale. Na kuna jambo lingine shekhe linalokutatiza.
Sawa. Jambo lingine linalonitatiza, kuna wale watu wanaishi ndani ya zinaa tuseme, na wakati Mungu amesema la takarabu zina, usikaribie kabisa.
Karibia zina sio kufanya.
Lakini unakuta kuna watu kwenye huu mwezi wa Ramadhani wamesimama kufanya mambo yao yale, lakini anapikiwa futari na yule yule ambaye ukiisha mwezi wa Ramadhani wanaendelea kuzini. Je, yule anampikia mwenzie futari na yule anapikiwa wakati wako kwenye zinaa inaswihi au inakuwaje? Tunaomba shehe kidogo atupe ufafanuzi bwana.
Aya, Shekhe Mtanga ameuliza swali lingine hili la pili linamtatiza. Hata sisi wenyewe linatutatiza vile vile. Shekhe, kuna watu hawajaoana, hawafanyi tendo, lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani kupikiana futari kama kawaida. Je, inaswihi? Si ndio hilo swali lako?
Ndio hilo hilo.
Shekhe, tusaidie bwana.
Kitendo hiko cha kukaa mwanamke na mwanamume kwenye Uislamu ni dhambi ambao hawajaoana na wanalala kitanda kimoja, hata kama hawajafanya hilo jambo la tendo, lakini kwanza wao wanapata dhambi kwa iko wanachokifanya, kwa sababu wao wanamuogopa Mungu anaitwa Ramadhani. Kwa hiyo akiondoka Ramadhani wataendelea na jambo lao kama kawaida. Lakini tuwahusie, kama imefika mahala wameogopa namna hiyo, basi hawa wakihusiwa wanaweza kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo, hawa wanachokifanya kama wanakula pamoja, wanafanyaje? Wanaibatilisha ile swaumu kwa matendo mabaya, wakati swaumu haitakiwi kubatilika kwa matendo mabaya. Ikiwa wanakaa nyumba moja hawajaoana, lakini wao wanafika mahala wanalala pamoja, alafu wanafunga, wanafanyaje? Kwanza kile kitendo cha kukaa pamoja watu hawajaoana sio kitendo sahihi. Kwa hiyo jambo hili ni baya sana wanalolifanya. Wakitaka hivyo wafunge ndoa, wakae pamoja. Na mimi niwahusie vijana kwamba wasifanye hilo tendo, ni baya sana kwenye kipindi hiki, isipokuwa wafunge ndoa ili waendelee na maisha yao. Kama mnaweza kukaa pamoja kwa miaka yote mkalishana, mkafanyaje, mnashindwaje dakika 5 kulihalalisha hilo jambo, Mungu akakupeni baraka likawa jambo la ndoa? Kwa hiyo waache, ni jambo baya wanalolifanya, sio jambo zuri, wanaweza kubatilisha zile saumu zao.
Shekhe katujibu bwana.
Sawa sawa.
Kingine shekhe wangu, nilikuwa na swali kutoka kwako, maana sisi Waislamu kuna baadhi ya vitu tunashindwa kuvielewa.
Ndio.
Mtume Muhammad unamjua shekhe?
Ya Mtume Muhammad nimemsoma kwenye vitabu, simjui kwa sura, ila namjua kwa maelekezo ya Qurani kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye ndio mtume wa mwisho, si ndio?
Ndio. Wangapi? Mtume wangapi?
Sijajua wangapi, labda tusaidiwe na sisi tuweze kujua Mtume Muhammad mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ni wangapi.
Mtume wangapi?
Lakini ni mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye ndio ameshushwa na umati huu wa sasa hivi.
Ndio.
Yaani huu ndio umati ambao umekuja na Mtume Muhammad, umati wake huu ambao ndio sisi na wengine wote waliokuwepo katika ulimwengu huu.
Ndio. Inshallah. Na mama yake Mtume unamjua?
Mama yake Mtume simjui.
Basi shekhe atatuelezea.
Ramadhan yangu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa mwisho katika hesabu. Wapo wanaosema hapo mitume 124,000, lakini si sawa sana kwa sababu mitume iko mingi sana na sisi hatujasimuliwa mitume iko mingapi. Hatujasimuliwa mitume iko mingapi, lakini tunachukua hiyo idadi ya 124,000, lakini Muhammad ni mtume wa mwisho. Iwe 200,000, iwe 300,000, iwe milioni, lakini tunahesabu kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa mwisho. Na Mtume Muhammad mama yake anaitwa Amina binti Wahbi. Mtume Muhammad mama yake anaitwa Amina tu binti Wahbi.
Mke wake Mtume
Namjua Bi Khadija.
Allahu Akbar.
Na namjua kwa sababu gani?
Mwingine?
Yule alikuwa ni mtu mzima, afu Mtume alikuwa bado kijana. Kwa hiyo Bi Khadija namjua kwa sababu ndo alovuma sana. Yani ndo alohiti.
Ndio.
Kwa sababu tu alikuwa mtu mzima, Mtume alikuwa bado mdogo.
Kwa hiyo watu wamecheza hiyo kwamba alikuwa mtu mzima, Mtume mdogo, ndo maana akawa maarufu. Basi jambo la kheri kujua hapo.
Ramadhan yangu.
Yeah. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo katika pitapita zangu nikasema ngoja niende kwa shekhe wangu mzee wa misosi, mzee wa hapa, na hii siku yake hii ambayo inambana bana, hii siku ambayo hatakiwi kula. Sasa si inakuwaje? Sio ataishije huyu bwana? Kwa jina la sanaa naitwa Kazoa, sijajua jina halisi shekhe wangu naitwa nani?
Naitwa Hassan Kazoa.
Subhanallah. Hassan Kazoa.
Kazoa.
Kazoa ndo mambo ya michezo michezo.
Yetu tu. Lakini ni jina la nani pia?
Ila
Ni jina langu kabisa la ukoo.
Hebu niongea vile unavyoongea.
Tuchavi hapa najisikia vibaya. Sasa nimefunga. Sijechechi kula cha hivi. Ilijua ni kali kwangu mimi tu au kwa wenzangu wote. Maana
Hatari.
Aiche chipsi ukijiona nzuri tu wakati wa kawaida, ila wakati wa Ramadhani mtu akiwa unakaa ajabu vile.
Hatari. Afu kijua kikuchape.
Bwana wewe, afu mtu anakunywa soda basi.
Bwana.
Angalia tu unapita tu mjinga mkunywa palicha basi.
Ramadhan yangu.
Yeye anapata raha.
Bwana, nashukuru sana Bwana Kazoa, nimefurahi kwanza kuonana na wewe.
Ndio shehe wangu.
Alafu la pili, Nikutambulishe kwanza hichi kipindi kinaitwa Ramadhani Yangu.
Ndio. Ramadhani Yangu.
Kwa hiyo mimi na Ramadhani yangu na nafunga kama hivyo, na wewe na Ramadhani yako unafunga, lakini lengo letu ni moja.
Yeah.
Sijajua wewe shekhe, ukisikia Ramadhani Karimu hii, unajua ni nini Ramadhani? Hebu ifafanulie, nifafanulie.
Kwa sisi ambao Waislamu au tuliozaliwa katika familia ambayo zenye imani ya dini ya Kiislamu, tukisema Ramadhani, Ramadhani ni moja ya nguzo za Kiislamu.
Ndio.
Kwa hiyo lazima pia tuifanyie kazi. Kwa Muislamu pia tunaanzia tukiwa wadogo mpaka tunafika ujana, mpaka tunakuwa wakubwa.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa Muislamu basi hii Ramadhani itakuhusu kwa sababu ni moja ya nguzo za Kiislamu.
Ya nguzo. Naam.
Kwa hiyo Ramadhani ni yetu, tunatakiwa tufanye kwa ajili ya afya na pia tupate thawabu. Ni mwezi wa kuchuma, ni mwezi ambao wa kuachana na vitu ambavyo visivyo na muhimu, na pia vile vile mwezi huu uwe chanzo cha kukutengenezea wewe sasa njia mpya ya maisha yako. Kwamba mwezi huu kama uliweza kwamba kutokunywa pombe, kutokuvuta sigara, kutokuvuta bangi, kutokufanya maasi, basi mwezi huu uwe fundisho na kupelekea moja kwa moja kwenda mbele na miezi mingine yote uache ni kupitia mwezi huu.
Ndio.
Yeah.
Safi sana, nimefurahi majibu yako.
Ndio.
Na kuna muda hapa nilikuwa nakupigia, nipo msikitini na nini maswali, kasema ha shekhe, alhamdulillah.
Ijumaa zinakuwaga unajua.
Sasa shekhe, nitaka nikuulize, kuna challenge tu hapa moja mbili tatu, hasa katika mfungo lazima uvifanye hivi vitu.
Ndio.
Shekhe, una swali?
Tuna swali, tutapata nafasi ya kuswali kwa sababu dini inatuambia tuswali.
Ndio.
Imadi dini ili mradi ukamilike, uwe Muislamu nani ili kamili unatakiwa uwe uswali.
Lazima uswali. Naam.
Ila sisi tu tunakengeuka mambo mawili matatu, mtu anaenda unarudi, lakini muda mmoja mmoja tunapata pata hivyo tunaenda. Naomba Mwenyezi Mungu tuwe sehemu ya kuswali.
Mimi nataka nijue swala zipo ngapi?
Ziko tano.
Vipindi vyake?
Kuna dhuhuri
saa 7,
saa 7, kuna saa 10 alasiri, kuna magharibi saa 12 na nusu, kuna isha saa 2 na kuna alfajiri.
Alfajiri. Asante. Wala katulaza yuko freshi.
Ramadhan yangu.
Katika swala, kabla ya swala kuna kitu kinaitwa udhu.
Ndio.
Mimi naomba tuende kwenye challenge ya udhu. Udhu ukitaka kufanya sasa, kopo ili hapo au bomba ili hapo, unafanyaje ili upate udhu?
Udhu, kutia udhu ni nadhani kama kuna bomba au kuna unatumia ngata. Unajua inaitwa ngata kata
Kata, kata.
Yote kwa yote kwamba tukaanze kwanza kusafisha vinani viganja vyako.
Naam.
Shamba za viganja vyako vizuri.
Mara ngapi?
Hivyo mara tatu au zaidi. Nadhani kutokana labda na mkono wako jinsi ulivyo, lakini nadhani ni mara tatu. Kama uko smart mtoto umeoga vizuri.
Naam.
Ila kama uko mchafu zaidi, inabidi unani before kabla hujaanza kunani usugue kabisa mikono yako iwe safi salama.
Afu
Hapa ndio unaanza kufungua kwenda sehemu nyingine. Ukishafungua hapa utaenda mdomoni, unakusukutua.
Ndio.
Kusukutua mara tatu. Tena kutoka hapo unakuja usoni. Umeona? Kutoka usoni unakuja puani.
Kwa unaanza usoni unakuja puani.
Puani. Kutoka hapo unakuja mkono wa kulia, unakuja mkono wa kushoto. Mara tatu mara tatu, then unakuja masikioni. Masikioni mara tatu, then unakuja Kichwani, then moja kwa moja unaenda miguuni.
kichwani. Allahu Akbar. Sasa shekhe, tuangalie ulicho hapo kwenye swala la udhu hapo. Hebu ustazi atutusaidia hapo swala la udhu kwa Sheikh Kazoa.
Kutawadha ndiyo jambo ambalo linahitajika kulifanya kabla hujaenda kuswali, kwa maana Mungu anataka usafishe kiwiliwili chako wakati unakwenda kuswali, na swala inatazamwa na mavazi na mwili wako ulivyo. Kwanza mavazi yako yasiwe najisi, kwa maana najisi ni ule uchafu unaotengua swala yako. Lakini cha pili, kabla hujaenda kuswali unatakiwa utie udhu. Udhu umetafsiriwa kwa maana kwanza utanawa viganja hivi vitatu kimara tatu, kisha baada ya kunawa utasukutua mara tatu, baada ya kusukutua utanawa uso mara tatu, baada ya kunawa uso mara tatu utanawa mkono wa kulia mara tatu, utanawa mkono wa kushoto mara tatu, utapaka maji kichwani mara tatu, utapaka maji masikioni mara tatu, kisha utaosha mguu wa kulia mara tatu, kisha utaosha mguu wa kushoto mara tatu. Wewe tayari kwa ajili ya kwenda kufanya ibada ya kuswali.
Tumeona shekhe, swala la udhu ulienda vizuri. Tunaanza mikono mara tatu, inakuja mdomo na pua mara tatu tatu, unaona, alafu unakuja usoni mara tatu, alafu unakuja mikono wa kulia mara tatu, mkono kushoto mara tatu, unakuja hapa kwenye paji la uso mara tatu, unamalizia masikioni.
Mimi nafanyaga fanya.
Allahu Akbar.
Mimi nyingi nafanyaga pap, tunaunganisha na
unaua.
Ramadhan yangu.
Basi sawa, twende kwenye challenge nyingine. Challenge hii shekhe, Ramadhani ina kumi ngapi?
13.
13. Na majina yake kila kumi.
Hapo kwenye kumi hapo.
Kumi la kwanza inaitwaje?
Aisee, sio mchezo. Najua umeshanitoka tayari.
Subhanallah. Shekhe, mimi mwenyewe najifunza hata kama wewe unajua na mimi niweze kazi sijui, lakini napata ujuzi kwa ustazi.
Ndio.
Mimi nawakilisha tu shekhe hapa ili wote tupate kufahamu.
Kabisa kabisa.
Sasa ngoja tumuulize ustazi. Shekhe Kazoa anataka kujua makumi haya matatu majina yake kila kumi inaitwaje? Tumsikilie ustazi.
Wanazuoni wameigawanya swaumu ya ndani ya Ramadhani kwa makumi matatu. Kumi la kwanza ni rahma, kuoneana huruma. Ikiwa umefanya dhambi ukahisi huna huruma ya Mungu, basi Mungu amekuwekea kumi la kwanza ili yeye anakupa huruma na wewe uwahurumie wengine. Na ndio maana tunawahimiza wale wenye uwezo wa kutoa, basi kumi hili au swaumu hii wawaonee huruma wasiokuwa na uwezo, wawafuturishe, waache kufuturishana wenye uwezo. Leo imefika mahala mwenye uwezo anamfuturisha mwenye uwezo, anamwacha kumfuturisha asiyekuwa na uwezo. Kwa hiyo tuwafuturishe wenye uwezo. Lakini kumi la pili ni maghfira, msamaha. Unaweza ukawa umetenda mambo wewe ukahisi dhambi hii niliyotenda mimi sisamehewi, Mungu akakuwekea kumi la pili la kumwomba msamaha, kwa maana Mungu anakusamehe. Lakini kumi la tatu, itqum minan nari, kuachwa huru na moto. Unaweza kuwa umetenda madhambi ukasema kwa madhambi haya mi motoni moja kwa moja, pepo siipati, lakini Mungu anakuambia kupitia swaumu kumi la mwisho kuna Lailatul Qadri, usiku wa cheo, usiku ambao khairun min alfi shahri, ni bora wa ibada kuliko miezi 1000. Ndio maana Lailatul Qadri tunaitafuta katika kumi la mwisho, tunakesha. Kwa maana vipi? Ukifanikiwa kufanya ibada ndani ya Lailatul Qadri, ibada yako ni bora kuliko ibada za miezi 1000. Kwa hiyo ndani yake Lailatul Qadri tunaachwa huru na moto, kwamba siku hiyo sasa Mungu anakutoa motoni anakupeleka peponi. Ikiwa unaona umefanya jambo wewe kwamba ni mtu wa motoni, tumia kumi la mwisho la swaumu iliyoko ndani ya Ramadhani kwenda peponi. Hayo ni makumi matatu. La kwanza rahma, la pili maghfira, la tatu itkum minan nar.
Naam, ustazi kama ulivyomwona na umemsikia anasema kumi la kwanza ni kumi la rehma, Kumi la pili la maghfira, kumi la tatu ni kuachiwa huru na moto.
Rehma ndio. Maghfira ndio. Ndio.
Hapa nimetaja Kiswahili lakini huko tena nimetaja rehma, maghfira na unaipata eh?
Rehma, maghfira. Maghfira nilikuwa naipataga sana maghfira. Hata kwenye movie zangu naikaga sana.
Subhanallah. Shekhe, sasa umeelewa leo, ushike na udhu, umeelewa jinsi ya kuanza na kumaliza.
Kumi la maghfira. Leo nimeelewa tu vizuri. Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Haya shekhe, sisi Waislamu tunatakiwa kujua vitu fulani fulani hivi kuhusu Uislamu wetu. Nguzo za Kiislamu ni kitu muhimu sana. Unaweza kunitajia ni ngapi shekhe?
Nguzo za Kiislamu ziko tano.
Mashaallah.
Ramadhan yangu.
Sab Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabbihisma rabbikal a'la.
Sabbih isma rabbika al-a'la alladhi baraka fasawa walladhi akhraja al-mar'a waja'alahu husaan ahwa sanuqri'uka fala tansa illa ma shaa Allah innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil-yusra fadhakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabu al-ashqa alladhi yasla naran kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wa fil akhirati khairun wa abqa inna hadha fi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa.
Man tadhakkara dhakara isma rabbihi fasalla hayata dunya hadha fi suhuf Ibrahima wa Musa. Mashallah. Kazoa. Jana umekula daku gani shekhe?
Ya halisi laki dagu nafuturu funa.
Unaacha. Wewe shekhe, umeona kwenye sekta ndo sekta yako hii shekhe la kweli.
Hamna bwana shehe wangu, unajua sisi funga wanasema funga kwa ajili ya kupata afya. Unajua afya ndio hii inapatikana huko.
Naam.
Unatakiwa unapofutari basi una kama kiukweli unataka nani kupata dawa kupitia nani somo zetu hizi, basi unatakiwa ukishafutari pale kunywa maji yako kwa wingi, pumzika.
Yeah. Wanasema sumu taswihu, fungeni pate afya. Na kweli huu mwezi wa baraka na mwezi wa afya. Na hapa tumeongea swala la Qur'ani shekhe, imefika mwezi wa Ramadhani, Lailatul Qadr, na hapa kesho nini amini siku mbili tatu, tarehe 1 kuna zoezi la Qur'ani, mashindano ya Qur'ani.
Yeah. Mashindano ya Qur'ani.
Ni swala zuri la kujumuika na kulingana na mwezi mtukufu na umeshusha Qur'ani. Shekhe, utakuwepo tarehe 1 hiyo?
Yeah. Mimi kila mwaka huwa sikosi pale kwa shehe wangu wa Sheikh Kishki.
Mashaallah.
Sisi ni moja ya mabalozi ambao Tunatangaza pia kila mwaka.
Ni kweli.
Tunafanyaga ni matangazo.
Ni jambo zuri, jambo zuri la kutia nguvu ili watu wajue jinsi gani ya kujua Qur'ani na kizazi na kizazi kupata somo hilo la Qur'ani. Basi shekhe, nataka nikuachie wewe uwanja wako uulize chochote kuhusu Ramadhani, kitu ambacho kinachokuchanganya wewe kwenye Ramadhani ni nini? Shekhe atujibie kama kuna kitu chochote.
Ramadhan yangu.
Tunasema kwamba tufungulie ama tuftari wakati wa jua linapozama, si ndivyo?
Ndio.
Sasa tunaona changamoto za watu wengine uko wapi, Kigoma wapi, jua mpaka saa 1:30 halijazama, mtu analiangalia saa 1:30 mpaka na saa 2 kasoro Hajazama, anasubiri pale lizame tu ndo afungulie.
Halijazama.
Je, kwa mfano huku kwetu muda saa 11 jua limepotea kabisa, limezama, halionekani, kiza kimetanda totoro. Je, unaruhusiwa kufungulia kwa jua ulioni na kumenani kuna kiza totoro?
Basi inshallah ustazi atatupa majibu. Shekhe, naomba utusaidie hili swali kwa Bwana Kazoa.
Waislamu hawafuturu kwa muda. Waislamu wanafuturu pindi ambapo jua litakapozama, kuhakikisha kwamba jua sasa limezama na swala ya magharibi imeingia. Pale ndipo Waislamu wanafuturu. Hata jua likizama saa 2 usiku hatufuturu kwa muda, tunafuturu kipindi ambacho jua limezama. Ikitokea jua mpaka saa 1 lijazama, haturuhusiwa kufuturu. Ili tufuturu sharti jua lizame.
Nadhani umepata jibu.
Ndio.
Hapo lazima ucheze na masaa kuanzia ya iftari hayo. Utajua likizama, kuna muda mwingine jua linachelewaga Sheikh, majira kama limezama kama hivyo, unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo Sheikh, jibu hili hapo. Nashukuru kwa jibu ustazi, na kama kuna kingine Sheikh, kunuia, unanuia Sheikh. Na kingine naomba uzime kamera, nimuuliza hili swali. Napenda sana kuwauliza watu hili siri mimi na wewe Sheikh. Watu wengi sana Ramadhani wanavunja, wanasema wanavunja jungu.
Yeah.
Sheikh, ulivunja jungu?
Hapana.
Kuvunja.
Sio kwa sababu mimi na mke wangu nimeoa.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sheikh,
Kwa hiyo sisi tunaruhusiwa bwana. Mchana tunafunga, siku unaweza mkaendelea.
Una futari nyingine.
Unafuturu na kufutari.
Unafutari. Sheikh, hebu tuambie watazamaji waambie chochote.
Uko fresh hapo? Tuendelee. Kuambia chochote kwamba
Waambie chochote kuhusu Ramadhani, vyovyote. Umejifunza nini kupitia kipindi hiki?
Kupitia kipindi hiki nadhani kwa ambao wanatuangalia kama vitu ambavyo vifahamu basi wamevifahamu kupitia kwangu na pia kupitia kwa shekhe, kupitia na kwa ndugu mtangazaji hapa ndugu yangu. Pia vile vile ndugu zangu, huu ni mwezi wa kuchuma. Huu ni mwezi wenye rehema zake kama alivyosema, mwezi wa maghfira, si ndio?
Naam.
Wa kumlelea Mwenyezi Mungu, akusamehe madhambi yako, akufungulie riziki, akutolee mikosi, akuepushie mabaya, yote ni mwezi huu.
Naam.
Kwa ni mwezi ambao ni darasa tosha, kwa inabidi sisi wote kwa pamoja tukiwa Waislamu basi naomba tufunge vizuri, tusome Qur'an vizuri na twende tukafanye ibada.
Naam.
Swala yake ni ibada. Nini? Kwa sababu funga yake ni ibada.
Ni Kweli.
Funga yake ni ibada. Ukiwa unafunga bila ibada, sasa kama unaweka simu, unachaji simu bila betri ndani, maana yake mna kitu kinachoingia.
Naam.
Kwa ni kitu kama hicho. Kwa mimi nadhani hivyo inatosha kwangu mimi.
Asante. Na nadhani kuna vitu baadhi umeshavijua sasa Sheikh.
Ya, nishavijua kwa swala shehe amenifungulia kila kitu hapo.
Inshallah mimi nadhani ni kuage shehe wangu.
Shukrani sana.
Kwa hiyo iftari yako unakula nusu kilo.
Mimi hapa bwana, kiukweli mimi si mlaji sana iftari. Mweza mimi hapa adhani kiadhini Allahu Akbar Allah. Ninatafuta tende, afungua kama tende kidogo, nachukua kikahawa, shakunywa vile, basi inatosha. Iftari tena hapo.
Sheikh, siamini.
Afu nalala bila kula daku na kesho nafunga. Sasa unaona jinsi nilivyo hivi.
Sasa Sheikh, unapataje nguvu ya kufutari tena Sheikh?
Sheikh wangu nao kwambiaje, kuwa na imani kuna kitu naomba sana Mwenyezi Mungu.
Bwana, nashukuru sana.
Shukrani sana.
Shukrani.
Ramadhan yangu.
Naam, ustazi wangu bwana, leo nafurahi kwanza kuonana na wewe. Halafu pili, hichi kipindi kinaitwa Ramadhani yangu.
Mimi Ramadhani yangu naifunga mpaka sasa hivi. Sasa hivi nadhani 18, sijajua wewe shehe wangu.
Na mimi 18.
Na 18. Wewe kumbe kama mimi. Ramadhani unaizungumziaje ustazi wangu?
Ramadhani naizungumzia ni hata kama ni kitu fulani hivi kinakuja kwa namna ya kipekee yake. Maana kabla ya Ramadhani, yani wiki mbili za Ramadhani kabla kuna kwa tofauti, na ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa tofauti.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kama ilivyo Ramadhani. Ukichukulia Ramadhani unasema kama ni mwezi ambao unakuja kusaidia watu wawe namna fulani,
Watoke kule.
Wawe namna fulani, kwa sababu kama sasa hivi Ramadhani kuna watu ukiwakuta kawaida ile ukimsalimia tu ile anapokujibu tofauti na anapokujibu kwa
Unyenyekevu. Wa alaikum salam.
Unakuwa ni mwezi ambao unakuja kuleta vitu vya heshima, nidhamu kwa baadhi ya watu.
Afya.
Kuna watu wengine bado wanaleta uhuni tu mpaka siku zote wao.
Ndio.
Na wale waliofanikiwa pia ni Mwenyezi Mungu awakubali, na hao waliokuwa bado basi pia Mwenyezi Mungu awaongoze.
Naam. Asante kwa majibu mazuri. Na kingine ustazi wangu bwana, mimi nimepita kwa watu wengi, wasanii wengi sana ndugu zangu. Yaani hili swala kidogo lilinichanganya, nikasema hii inabidi nimuulize ustazi wangu mzee. Maana kwenye mambo ya Kiislamu kuna vitu vya faradhi na vitu vya sunna. Hasa ukizungumzia kwenye swala, ukizungumzia kwenye Qur'ani, ukizungumzia nguzo za Kiislamu ndo dini yenyewe huko. Sasa unakuta ndugu zangu wengi hapa wameenda ndivyo sivyo, mpaka nimechoka.
Ramadhan yangu.
Kwa hivi vitu nikianza naye nadhani itakuwa swala zuri sana kwake na hata niangusha Hey, sasa kuna challenge ambazo niliwapa wasanii tofauti tofauti.
Inshallah.
Kwanza challenge ya kwanza nilitoa kuhusu swala. Mimi nadhani mambo ya swala wewe hayatakushindwa. Swala zipo ngapi shehe wangu?
Inshallah. Ukiniuliza swala ziko ngapi, una maana
Naam. Swala nikisema naam.
maana yake kuna mfano.
Naam.
Nguzo za Kiislamu ni tano.
Tano. Naam.
Katika la kwanza ni kushahada. La pili ni kusali swala.
Ndio.
La pili. Kwa hiyo ukisema swala ziko ngapi, mimi nitakwambia tano.
Naam.
Kwa maana ya swala.
Naam, zilivyo.
Lakini kwa sasa utaratibu wa swala hapo, kama ni unataka utaratibu hicho, lakini ni kama swala zilivyo ni tano tu.
Ya hiyo hiyo nataka jibu, kwa sababu swala si tumeambiwa swala tano, alafu sasa hizo zingine ndo za ziada.
Yeah.
Na jibu langu ndo hilo hilo, umelijibu vizuri.
Ramadhan yangu.
Sasa twende kwenye nguzo za Kiislamu zipo ngapi shehe wangu? Tano. Ehe, unaweza kunitajia ya kwanza mpaka ya mwisho?
Yeah.
Ehe, ya kwanza
kutoa shahada.
Naam, asante.
Ya pili ni kuswali swala tano.
Naam, ehe.
Ya tatu ni kutoa zaka.
Naam, ehe.
Ya nne ni kufunga mwezi wa Ramadhani.
Naam, ehe.
Na ya tano ni kuhiji. Wa hajju baiti man istata'a ilayhi.
Ukimwona ustazi kakaa hivi hapo akuangalie. Unajua kuna kitu kizito hapo. Naam, nashukuru sana kwa majibu mazuri kwenye challenge ya nguzo. Umeenda vizuri.
Ramadhan yangu.
Nadhani vyote umetaja vizuri kuanzia nguzo, kuanzia na kuja kwa swala. Sasa naomba unitajie ndani ya swala. Swala zipo tano. Swala gani yenye rakaa chache kuliko zote?
Alfajiri.
Alfajiri. Mashaallah.
Ramadhan yangu.
Asante. Alkaaba unaijua? Alkaaba ipo nchi gani?
Ipo Saudi Arabia.
Na ili swali alishindwa Mkojani, alisema Maka. Na sio Mkojani, wengi sana wanajua Maka ndo nchi, kumbe mji
Saudi Arabia.
Saudi Arabia.
Mji wa Maka ndo Makkatul Mukarrama.
Naam. Asante.
Ramadhan Yangu.
Sura gani ambayo haina bismillah? Nasikia kuna sura haina bismillah. Sura gani shehe wangu? Inaitwaje?
Limenitoka tu. Ipo.
Ipo.
Limenitoka tu jina lake.
Naam. Sasa kwa kumsaidia ustazi wangu ni inaitwa Surati Tauba.
Surati Tauba.
Ramadhan yangu.
Twende kwenye challenge ya Qur'ani. Shekhe, unaweza ukanisomea sura gani katika juzu amma ama msahafu yoyote ambayo unaoipenda?
Inshallah naweza kukusomea.
Sura gani shekhe?
Kusomea unataka nikuchagulie kabisa?
Usinichagulie, lakini mimi nahitaji tu usome. Naam.
Basi nitakusomea katika juzu ya 30 ya 29.
Juzu
Ya 29.
Ustaz unanitisha.
Ya kwanza ni Suratul Baqara, juzu ya Baqara, alafu ya 29 ni hiyo, ya 30 ni juzu amma.
Maana ehe, ndio. Ni
Sasa bana nitakusomea kidogo pale Suratul Mulk.
naam.
Naanza.
Ramadhan yangu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن fi dhalika la'ibratan liman yakhsha. Sadaqallahu
Ramadhan yangu.
Ya, ustazi umenipa vitu kwa sababu lengo na madhumuni bwana, hata watazamaji wapate kitu.
Tatizo watu hawana muda.
Naam. Sasa mimi nafarijika sana kupata vitu kama hivyo kwa mzee Yusuf. Maana Naam.
Na utuombee dua tu, maana tusimame vizuri.
Naam, maana kuna changamoto hapa kati kaka, hapa kati waka akasema inakuwaje?
Tuombeane dua.
Wenda nasema narudi mjini.
Tusharudi. Tuombeane dua.
Hivi ustazi unaweza ukaniambia changamoto gani ili kupata? Maana unajua kila mtu ana kitu ambacho kilichomfanya mpaka afanye kitu fulani. Maana mimi kwanza ni nakufuatilia. Hata hapa uliniuliza namba yangu umeipata wapi, nikakwambia nina miaka nayo, na mimi nakufuatilia nyendo zako zote, na nikawa naomba nionane naye, na nikakwambia mambo mengi hapa, nimefanana na wewe na naambiwa na nilikuwa jirani yako kabisa. Kwa kule kule Tanita kule Mianzini. Sema sasa nyinyi watu wakubwa, nikawa nasema unamuona wapi?
Sasa wewe mdogo.
Unajua unavyojichukulia wewe unaona huyu bwana kanizidi. Umeona sasa kile kipindi ulichoenda kule nikasema mashallah, ulivyosema unarudi mjini nikasema huu mjini kwanza ilikuwa hii target ilituficha hapa mjini. Mjini hii mjini gani? Kumbe ulikuwa na kitu chako mwenyewe. Hivi hebu niambie chochote hata kwa faida ya watazamaji wanaokufuatilia.
Ramadhan yangu.
Uongeaji.
Ni kwa sababu kuongea changamoto zako. Kwanza unataka, maana unajua siku zote kama unaomba vile, unataka kuomba watu.
Ndio.
Sitaki kuomba mtu. Mimi namuomba Mungu.
Ni kweli.
Nilipozungumza nimezungumza, lakini ni changamoto ambayo inataka ukae chini kabisa. Alafu sitaki kuifanya hii changamoto ndio imefanya imerudisha mjini. Yaani hakuna.
Naam.
Sitaki kuifanya ile ndio hiyo huruma, haitaki. Mimi nimeamua kurudi mjini. Fanye kazi, maisha yaende. Nitafika pahali inshallah nitarudi kijijini niendelee na maisha yangu ya kulima.
Mimi hapo mimi sitaki tena niongee, nadhani anayekuangalia kashajua. Basi tuendelee na mengine katika Ramadhani na 13. Wengi sana hizi 10 hawajajua majina yake, maana kila 10 lina jina lake. Sasa ndugu zangu wengi nimepita nao wanalijua la kwanza, wengine la pili, la tatu hawalijui. Wengine wanaweza wakalijua la pili, la kwanza hawalijui. Hebu niambie ustazi wangu, katika 10 haya matatu, 10 la kwanza, 10 la pili na 10 la tatu, yana majina gani?
Yeah. Kwanza jina la kwanza rahma.
Naam.
Maghfira la pili.
Naam.
La tatu na kuacha huru. Maanake rahma zile siku za kwanza ukisha kufunga zile unapata rehema za Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe kishasema hatutaingia peponi isipokuwa kwa rehema zake. Yaani hatutaingia kwa thawabu zetu, sijui kwa kufanya mema yetu, sijui kwa kufanya nini, tutaingia kwa rehema za Allah.
Naam.
Kwa hiyo ukipata rehema maana yake umepata pepo. Maghfira, kusamehewa, kuomba msamaha. Tumekosea, tumefanya hivi. Kwa hiyo ni wakati wake, zibaki siku mbili, ni kuomba msamaha, maghfira ni wakati wake. Alafu samina fi majanaina, ndio hiyo kuachwa na moto.
Uhuru Na moto.
Tunasema inasema ile tunaposoma ashhadu an la ilaha illallah
Wa
jannata
ilahi wa na'udhu bika minan nar.
Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim ya tawwab
Afu. Tubu
tub alaina faghfir, unasema warhamna wanzur ilaina, ndio Faghfir lana walwalidina wasamihna fima jana.
Warhamna. Ndio. Waliwalidina. Naam.
Ukizipata zile tunapata zile rehma, maghfira na kuacha huru na moto.
Mashaallah.
Ndio inakuwa.
Umeyachambua vizuri. Huyu bwana aliwatani. Huyu bwana aliwatani. Na mimi nilikuwa namwambia ndugu yangu, naona naenda huko. Huyu bwana nijipange.
Mwenyezi Mungu atukubali.
Haya maswali madogo madogo haya hata usumbua. Lakini nashukuru tumepata kitu cha ziada, tafsiri ya surati nini ile unaotaja hapa, tafsiri yake Wanaziati.
Wanaziat
Naam. Naam, ni jambo zuri. Sasa nakupa challenge ndogo tu shehe wangu. Hii challenge nataka utajie swala gani ambayo haina sijida?
Swala
Gani ambayo haina sijida? Katika swala zote tunazoswali hizi, hiyo swala inatokea tunaswali lakini haina sijida.
ni ya sunna hii.
Ni sunna gani ya?
Haina sijida ni swala maiti, wala rukuu haina.
Hiyo ni swala lakini.
Swala maiti na fardhu kifaya.
Wala yuko vizuri. Asante sana. Sasa mimi sina mengi ndugu yangu, na watazamaji hapo wanaotazama, kama una neno lolote kwa ndugu yangu unaweza ukaandika hapo ukacomment.
Yani na mimi nitasoma comment na nitajibu.
Naam, bwana muulize sasa, maana mimi yangu nimemuuliza ni haya.
Inshallah. Almuhimu ni dua, msiniombe dua, niombeni dua.
Naam.
Niombeni dua. Mwenyezi Mungu atukubali kabla hatujafa.
Naam.
Ndio cha muhimu.
Basi sawa, mimi nashukuru kwa uwepo wako ndugu yangu, ila naomba uniachie radha kidogo ya hata ya Ramadhani, maana ndo kipindi chake.
Baya ile nini ninaweza nikaimba sivyo kwenye njia yake, ikawa wewe katika melody nyingine ndio shida.
Naam.
Akasema ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ni mwezi wenye rehema.
Allah Allah ya Ramadhan.
Shika kichwani.
Nina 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 nina.
Yaani kwa ufupi ni nzuri, yaani na imani sana hiyo.
Kasida kasida nzuri.
Na nyingine nataka kuiachia Ramadhani ijayo.
Hebu nipe.
Sipendi kutoa akapera.
Ah, da.
Kasida ya Ramadhani nyingine, sababu hii unajua hii haitakufa, kwa sababu mimi sijaitengeneza, ni kama wanavyotengeneza watu hizi nyimbo za Yanga, wanamtaja mchezaji.
Ndio.
Sasa mchezaji nyimbo inakufa anakuwa kwa hiyo mimi nimeweka huu wimbo Ramadhani, sikuiweka sijui mwezi huu wangapi wangapi, nimeweka nyimbo ya Ramadhani.
Ya kweli kweli. Wangapi?
Yani itaishi, watakaa, itakaa, itakaa zote.
Ramadhani zote, kila Ramadhani lazima.
Ndio napenda hivyo nyimbo za dini kama hizi.
Naam. Sawa, mimi sina mengine, labda kama kuna kitu cha kuambia Watanzania ambao wanakufuatilia ama una kitu unataka kutoa chochote.
Mimi sina kitu chochote, nawaambia tu watu waulize mashehe wanapoambiwa jinsi wafunge vipi, waulize mashehe au wanaofahamu fahamu kidogo, au wasikilize mashehe. Sasa hivi dini alhamdulillah, ukiingia YouTube tu unajibiwa, nataka hii kujua, ukiingia tu
Naam. Naam. Hata AI ikikuuliza, ukiuliza.
na tena wanakujibu vizuri, wanakujibu vizuri tu.
Naam.
Maanake sasa watu wasikubali kuambiwa tu ukipiga mafua Ramadhani imekwisha, oh, ukienda Nyayo Ramadhani imefunguliwa, ukijichukua sikio msikubali.
Ndio. Maana mengi sana watu walikuwa wanahoji kuoga kama Ustaz Kingwendu waliuliza kupiga mswaki. Sheikh Shafi akajibu kupiga mswaki haina shida, ila angalia tu maji yasiingie
Haina shida. Angalia maji na hizi dawa zetu za meno.
na meno matamu ile.
Mfano unapotaka kupiga mfano umeshakuwa maeneo ya asubuhi saa 1, lakini kama umemaliza kula dawa kwa muda ule ukapiga na dawa alafu mchana ukapitisha, kwa sababu harufu wanasema harufu ya mfungaji si ya kwenye kinywa.
Naam.
Allah anataka ile harufu ya mfungaji. Sasa mfungaji anafunga wapi? Tumboni.
Tumboni.
Kwa hiyo hii harufu ya njaa ndio inakuja, hii ndio kesho ya Kiyama.
Inatoka.
Hii harufu yako si mbaya kwa watu, hii hata ukipiga mswaki itatoka tu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hii itakuwa miski siku ya Kiyama kwa sababu huyu aliyefunga.
Naam.
Kwa hiyo hii hata ukipiga mswaki wewe itatoka tu harufu mbaya, yaani haiwezekani kutoka kwa sababu hujala kitu.
Safi. Ni kweli. Nadhani watazamaji wamesikia, tusome. Umeongea ushauri mzuri.
Jitahidi kusoma, tujitahidi kuwasikiliza, kuuliza pia, tusichoke.
Naam.
Lakini usiulize hukumu, maanake watu wanauliza vibaya hukumu. Wewe hukumu anatoa Mungu, kwa sababu Mungu kishasema anaweza akakuadhibu, anaweza akakuacha vile vile.
Anatoa Mungu, sio wewe. Na akakuacha. Sawa sawa.
Sasa wewe usitake hukumu, sema tu nimepatia hili, nimekosea.
Naam. Naam.
Yeye anayefanya wewe usitake mtu anayefanya unakosea. Watu wengi wanakosea, anauliza mtu alimfanya kitu fulani, je, kama ni kitu ushaambiwa ni dhambi, basi sema Mungu ajalie niache. Maana fulani anafanya haya, ndio makosa wanafanya kutoka fulani.
Binadamu akamiliki.
Wewe sisi sote tuna makosa.
Ramadhan yangu.
We are all make a mistake, we learn through our mistake. Tunapofanya makosa tunajifundisha na yale makosa.
Vizuri.
Mimi nimefanya kosa hili, nimekosea.
Ni kweli.
Kwa hiyo nitakapofanya kuliacha lile kosa, ujue sitolifanya tena, kwa sababu nishalijua kumbe nilikosa na nikosea hapa.
Ni kweli.
Sasa usiulize cha mtu. Shekhe, maanake mtu kakaa na mmewe ndani, eti shekhe, mweza kula mchana mtu anamshika mwenyewe mapaja. Wewe kama umemshika mmeo, wewe sema tu umemshika mume wangu paja, ni halali haramu? Bwana, usitamani mchana. Full stop. Ukimshika paja, ukimrembulia macho, ushaambiwa usifanye anasa hizi. Funga kwa muda huu, maana ulifunga yani yale matamanio, yale mambo atakufanya wewe ufurahie.
Ni kweli.
Basi sasa mimi mpiga busu mke wangu, kuna busu na lile busu kubwa. Ukipiga busu mkeo ukaondoka zako, sio mbaya.
Busu kubwa.
Mtume alikuwa anamwaga Aisha na busu anaondoka Ramadhani.
Sio mbaya. Yaani busu Ramadhani basi
Anaondoka mke wangu, si baya, lakini lile lile si zuri.
bwana. Liwe la kukazania.
Kwa hiyo kuna vitu vingine watu tuulize mashehe, tusikilize na hizo siku hizi kama hivyo vitu, dunia iko kwenye mikono yetu.
Naam.
Kama una simu ile ya nani utaletewa, japo watu hawataki kukaa kwa mashehe, maana vizuri, nenda kwa shehe, nenda mfuate na moja mbili tatu.
Naam. Ni kweli. Ni kweli.
Sasa wewe unapoita shekhe, mimi unanitisha, mimi sijafika cheo cha shekhe.
Na ustazi, mimi bwana hilo neno nalipenda, lakini nitajitahidi.
Shekhe zito zito, shekhe labda kwa umri, mfano unanitembea.
Ndio hilo sasa. Mimi natafsiri kwa sio huko, sio shekhe mwenyewe.
Sasa wewe
Ramadhan yangu.
Ila hapo hapo ustazi wangu, hilo umeongea ni zuri kwa kuwakumbusha ndugu zangu wanaotazama. Kuuliza maswali kwa mashehe ni muhimu.
Ni jambo zuri,
Kwa nini nasema hivyo? Ustazi, kuna mtu nilikuwa na swali hivi, mtu akipita mbele unatakiwa ufanyaje? Kama umeswali hivi unataka unapita mbele unataka kukatiza hivi.
mweke mkono mzuri asipite.
Sasa mimi ndo napita, unajua huyo jamaa amefanyaje? Anataka kupita hivi. Wewe sasa ndo unanizuia sasa. Wewe ndo huyo mtu.
Ndo ananizuia sasa. Inafanya kama anapita, haya ndo anapita sasa. Huyu jamaa ana swali. Huyu jamaa sasa alichofanya mimi ndo napita.
Wewe unapita. Tap.
Bwana sasa hizi bwana. Anamsalimia.
Basi unatulia tu na unatafuta sala.
Basi bwana wajambo bwana wazima. Ikabidi yule jamaa
Unainamisha uso chini. Yaani haya mambo yote yanatokea. Yaani wewe si umepata kukutana na mtu. Wewe usiwe
anamsalimia. Yeye alijua anamsalimia.
sasa kosa ni kwamba kuna kosa hapa. Mfano ukinyanyua kumtizama. Yaani wewe hutaki kumkinga alafu kumtizama.
Naam.
Pop.
Umemzuia.
Alafu unarudi. Ni jambo moja pop.
Sasa wengine king'ang'a.
Unarudi
Ramadhan yangu.
angalia chini, yule atajua. Na alafu ni kwamba tunaokwenda kuswali wengine hatujajifundisha kuswali, tunaenda tu kuswali kupata watu. Kwa hiyo hawajaambiwa, au wengine wanafundishwa kuswali hawafundishwi taratibu za swala, za ndani ya swala, za nje ya swala, hawafundishwi.
Hawafundishi
Sasa nakusema Qur'ani. Qur'ani kuna mambo sita ya ndani na kuna mambo sita ya nje.
Sita ya ndani, sita ya nje.
Sita ya nje. Sasa zote unatoka kujua. Sasa unakutaka kukuta mtu akaa hivi. Katika kwa Qur'ani. Si vibaya. Mungu anapenda watu wanaofanya raha zao huko wakimtakasa yeye. Lakini kuna taratibu zake. Sasa hawajui. Swala kama hivyo unaweza kumkuta mtu mpishe basi. Usimpite, unaambiwa tena, unaambiwa Mtume anasisitiza. Na laiti ingelikuwa mimi, laiti mtu atasimama hata kwa miaka kumsubiri mtu asiyeswali, anayeswali amsubirie, ni bora kwake.
Bwana.
Lakini sasa hawajui. Na alafu pia ile kujua kwamba hii swala ni jambo gani, maana tunaichukuaje swala kwa uzito upi? Tunaposwali tunakuwa tunakwenda kuswali kwa maana ni jambo zito, ile jambo hili. So, na Mwenyezi Mungu akasema innaha lakabiratun illa ala al-khashi, hili jambo ni kubwa, ni kubwa hili, lakini isipokuwa kwa wale nani wanaomuogopa. Maana ukitoka kwenda kuswali, maana unamuogopa Mungu.
Ndio.
Kila mtu anaenda kuswali. Wewe unafikiri misikiti kama watu wote wanaenda kuswali, misikiti ingetosha?
Basi.
Lakini Allah anakuchagueni. Kwa hiyo mnachaguliwa, mkipata nafasi ndio mjifundishe. Mungu ajalie tuwaombe dua atufahamishe. Allah atufahamishe. Maana Allah ndiye mwenye kufahamisha. Hakuna mtu mjuzi anaweza kufahamisha mtu zaidi ya Allah. Allah anaweza kufahamisha na tukifahamu tutawafahamisha wenzetu. Khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allama.
Naam.
Bora wenu ni yule anajifundisha Qur'an na akawafundisha wengine.
Swala ina tahiyatu mbili, si ndio?
Ndio.
Tahiyatu ya kwanza umeikosa, umekuja tahiyatu ya mwisho, kuna kitu gani inabidi ufanye?
Utaongeza tu, sababu umeikosa tahiyatu ya kwanza, maana kuna rakaa za labda utakuta acha mbili. Hakuna tahiyatu ya kwanza umeikosa utakosa rakaa, hapana. Lazima ukikosa ya kwanza utapata ya pili, na unaweza ukapata mpaka ya tatu, kwa sababu unaweza ukaikuta ya kwanza lakini rakaa moja bado, ukakutana ya pili, ukaongeza ya pili, na ukawa rakaa hujazimaliza ukaongeza ya tatu. Ndio maana nasema kuna Kiswahili chetu shahada mara tatu, shahada mara tatu.
Shahada mara tatu.
Ndio inachukulia tu, ukipata unapata, mtu utapata, haziwezi kuwa.
Mimi shekhe, naomba unitoe ukungu hapa. Sisi tuko tofauti, tukipiga shahada pale kwenye atahiyatu, kuna watu wanafanya hivi, kuna watu wanatuliza hivi. Hii ina maana gani?
Na watu hawafanyi kabisa, Shida,
Watu wengine hawafanyi. Hamna shida.
Maana pale na ukitaka kunyoosha nyosha, ukitaka kukunja wewe usionyoshe kabisa, hakuna shida.
Sawa.
Ni vitu vya sunna, havina kwamba atakayefanya hafai, anayefanya akafanya, na ile anaona akafanya hivi, wewe unaona kama unaona umeona umenogewa, na wewe mfate, fanya kama wewe, au umeona lakini usije ukafanya kwenye swala, maanake swala usiwe na jazba.
Naam.
Umemkuta anafanya kidole hichi, wewe unatikisa, ye hatikisi. Sasa usije ukamwambia kitikise. Au hebu tulia, sasa wewe tulia tu kwenye swala, unaona sasa unaweza kumpata, mwambie nipe hikma hii, na mimi nataka faida yake nijue, basi atakufahamisha. Lakini umeona anafanya na wewe fanya yako, basi inshallah. Madhali mnafanya hivi, mnaikunja mikono sawa, maana kuna wengine hawakunji hata hivi.
Naam, nimepita misikiti tofauti.
Ni vitu ambavyo havishughulishi. Ngali lengo ni ibada.
Naam. Bwana, nashukuru.
Ramadhan yangu.
Imekuwa mtihani. Sasa hivyo vitu ni muhimu sana kujua, na tunapita huku ili mradi kukumbushana. Unajua sisi wasanii tuna mambo mengi.
Na mimi nikupe challenge.
Hivi.
Ni adhana gani ambayo haiswaliwi na swala gani haitwaliwi adhana?
Rudia tena shekhe.
Adhana gani inaadhiniwa tu lakini haiswaliwi swala yoyote, na swala gani inaswaliwa tu bila adhana?
Hii kameramani nikikosea tunazima kamera.
Hapana kuzima. Haya, bismillah.
Kumbuka tangu huko naambia mimi mwenyewe najifunza.
Bismillah.
Ndio maana mweka Sheikh Shafi. Azana ya Ijumaa. Niko sawa?
Sawa.
Shehe kusaidia.
Na swala hivi inaswaliwa bila adhana.
Na swala hivi ambayo Bila adhana. Swala hivi swala bila adhana ya maiti.
Usiniulize mimi.
Maiti.
Ya maiti. Kwa hiyo umepata moja moja Sasa swala ya maiti, yule maiti ndio ana adhana yake ile siku ya kuzaliwa, ndio hiyo inaadhiniwa bila kusaliwa, itasaliwa siku itakapokufa.
Moja. Naam. Ile anapozaliwa pale. Hiyo neno kubwa hiyo umetoa. Wale, nashukuru sana. Naomba usisahau kusubscribe, kucomment, kunifollow. Bwana, kama una neno lolote, kama unamhitaji mtu yoyote, utacomment hapo chini. Wabillahi taufiki wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdul Yusuf, aka naitwa Pepe Comedian. So nipo na ndugu yangu hapa Bwana Nanga. Na nilisema naenda kumtembelea leo na maswali yangu machache kuhusu yeye na mwezi wetu huu.
Ndio. Ndio.
Kumbuka kipindi hiki kinaitwa Ramadhani Yangu.
Ndio.
Na hii Shekhe Nanga, watu wengi wanakujua kwa jina la Nanga kupitia comedian.
Ndio. Ndio.
Je, jina halisi unaitwa nani Shekhe?
Mimi jina halisi la pasi ya kusafiria, jina nilopewa na wazazi wangu, mimi naitwa Victor Happy Mark Victor. Kashtuka. Victor Happy Mark Victor.
Victor. Wananchi. Mimi sitaki nijaji, inawezekana jina tu. Shekhe, nimekupigia simu nikamwambia unafunga?
Nikwambia nafunga.
Imo.
Hivyo.
Sasa mimi Ramadhani yangu nimeandaa vizuri na kama ulivyoniona na leo nimefunga hapa Shekhe.
Ndio. Ndio.
Wewe Ramadhani ikoje kwako?
Mimi Ramadhani yangu inaenda vizuri, inaenda vizuri na huwa na mimi na utaratibu wa kila Ramadhani kuhakikisha nafuturisha watu waliokuwa ndani yangu mimi.
Ndio.
Sio kusema labda niwaalike maselebu, nimwalike nani, hapana. Mimi mtu ambaye anaweza kununua futari, hapana. Mimi huwaga nafuturisha watu waliokuwa kwenye zoni yangu ambao najua kabisa wana uhitaji wa futari kila Ramadhani ndio nafanya hivyo.
Ndio.
Umeona bwana, sasa hivi imekuwa nzuri kwa sababu vitu vimeambatana, Ramadhani Kwaresma, kwa hiyo vitu vinaenda sambamba hivyo. Ramadhani tunaenda nao, Kwaresma tunaenda.
Kwa lazima nini?
Kwaresma tunaenda, Ramadhani tunaenda.
Ina maana wewe upande wa pili wa.
Mimi Robert Katoliki.
Bwana, magari yamegongana bwana. Sasa tunafanana kimuonekano, lakini imani hata malaika sijajua malaika hapo wanasema he, inakuwaje?
Ndio. Tofauti.
Sasa shekhe, mimi nafanyaje hapo?
Yani uzuri, yani kipindi kinasema Ramadhani yangu, na mimi kila Ramadhani na utaratibu wa kuhakikisha kwanza nafungaga mimi kila Ramadhani, yani nafunga hiyo.
Ndio. Jambo la
Waga sipendi kujaji ni itaswi ama iswi, lakini imani yangu toka mtoto mpaka sasa hivi nakuwa naamini mimi nafanya kwa ajili ya mama yangu.
ndio.
Yani nikifunga namwombea heri mama yangu, nikifanya hivi sasa mtu akisema bwana unashinda na njaa, mtu akisema unafanya, mimi nasemaga hiyo wewe. Imani yangu na mtu ninayemuomba basi naamini yanaenda.
Basi shekhe, mimi bwana nikuache. Mimi hapa sina neno.
Unaweza ukawa nalo. Huwezi ukawa nalo, mimi najua. Wewe unataka uanze kunichanganya ili uonekane nimepatikana.
Shekhe, mimi nimeuliza hivyo hivyo, kumbe shekhe upande wa pili. Wewe una 40 lakini.
Sawa, sawa.
Sisi 30.
Sawa, sawa. Haina shida.
40, 30.
70.
Bwana Sheikh, mimi nikuache Ila umependeza.
Bwana, shukrani sana. Nashukuru sana. Na wewe usiache kufanya hiki unachokifanya.
Ndio.
Sasa hapa unatakiwa kuna watu wa kuwatembelea.
Naam.
Yaani usiwatembelee sana wasanii. Kuna hata viongozi watembelee.
Kweli. Hilo wazo zuri.
Waziri kama Mwanafei yule wa kumtembelea.
Tutampata kweli.
Meya wanapatikana meya, watu wa kuwatembelea. Unajua ukijua viongozi wako kwamba wanajua kitu fulani na inashawishi hata watu wa chini kusema sasa kama waziri anapata muda wa kusoma Qur'an, mimi nani? Inawashawishi hiyo. Hiyo nzuri.
Bwana,
Na ukipata muda kama vipi umpigie hata Engineer Hersi.
naam.
Ukutane na engineer, jambo liwe jepesi.
Ni kweli. Mimi ngoja nifanye hivyo Sheikh.
Haya haya ndugu yangu.
Na hii nadhani watazamaji wanaona, nitajitahidi kufanya hivyo.
Tabidi ufanye hivyo, tabidi ufanye.
Maana nyinyi kuwafikia nyinyi ni rahisi kwa sababu kwenye karia yetu. Sasa hapo kwenye uongozi itifaki inazingatiwa.
Tuko sehemu moja. Sasa hivi wa kwetu sisi tumewatuma watu wakilishe yale mazito watutendee wao.
Okay.
Kwa hiyo tunapohitaji lazima tuwapate.
Basi inshallah. Inshallah.
Haya ndugu yangu.
Haya, asante.
Haya.
Umechangamka lakini Sheikh. So
Inapanda. Hii
hizi.
hizi. Sasa inapanda.
Sheikh, niambie kweli.
Serious inapanda.
Basi inshallah.
Inshallah.
Mungu akujalie.
Asante sana.
Ramadhan yangu.
Ya. Asalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Leo tupo maeneo ya Goba huko, tumemfuata jamaa mmoja hivi, ni comedian. Na mtu wa wewe unajua comedian nani anafanya mambo ya misumbwi. Sasa huyu ukimfuata ovyo ovyo utakula za uso. Sasa na hapa na nyumba tumeambia nyumba namba 30 hapa. Kwa hiyo huyu atakiwa afatwe kidogo mama bwana. Lazima tumuone yaliyomo yamo. Mara anapiga piga watu tu wazembe wazembe, anashinda, hamna lolote. Hamna lolote la maana.
Ramadhan yangu.
Na vitu vinawezekana. Ili begi hili ya niliweke hapa. Mlango wafungukaje? Ode. Wewe anajua kila kitu. Unajua kwa mpambanaji huwezi kuingia tu hivi hivi, lazima kidogo muonyeshe. Hapa. Odi.
Nani?
Odi sungu sungu.
Nani?
Sungu sungu. Ah! Unafanya mzee wa kazi nini? Sasa tunakuingilia sasa hapo. Unaonea watoto.
Nimefunga.
Unapiga ngoja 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 kwanza ngoja.
Nimefunga bwana ndugu yangu, nimefunga bwana.
Umefunga nini? Kumbe unaogopa.
Washe, nimefunga bwana. Oa.
Shtua kidogo. Unafanyaje? Ngoja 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 ngoja. Basi basi mfano tu.
Unipa mfano.
Shehe. Shehe. Shehe, testi tu jamaa utafanya. Basi basi basi. Huyu ticha.
Sasa huyu akisema kun fayakun inakuwa.
Unafanya? Shehe vipi? Kama kaa?
Vipi ndugu yangu?
Bwana nashukuru kuwaona. Ila mwanangu mbona mna hasira sana? Mimi test tu.
Zawadi au umenipa?
Hii zawadi yako nimekuletea.
Kweli?
Kweli.
Asante ndugu yangu.
Hizo zako mwana. Mimi sinajua kipaji chako. Unakimbia huko kuchekesha kidogo una roho mbaya kuwabamiza watu. Niambie.
Kwa hiyo nasema alhamdulillah, umekuja shehe wangu, umekuja katika mazingira tatanishi, mazingira mabovu.
Naam. Ehe.
Naamini kwa kupitia wewe bwana Pepe tutapata riziki.
Naam. Ni kweli.
Iftari tutapata.
Ni kweli. Na Mwenyezi Mungu anasema kufutari sio mambo mengi. Sio mafutari na maji na tende.
Hapo ninapoanza kuharibu hapa.
Ramadhan yangu.
Naam Sheikh.
Sasa mimi ndugu yangu Sheikh, mimi nashukuru bwana kuja. Unajua bwana, umekuja sehemu ambapo umekuja kutuletea riziki.
Nashukuru sana. Ni kweli.
Kwa sababu mgeni njoo mwenyeji tupone.
Mwenyeji apone. Na kweli mguu, yani mguu wa kutoka Mtume kauombea.
Ndugu yangu na umebarikiwa, umebarikiwa.
Kwa hiyo ukiniona tu hivi furahi, neema.
Mashallah. Neema.
Allah Allah Allah.
Mashallah, salatu kunje.
Nitampa tende na maji.
Tende vipi Sheikh?
Unataka futari, futari gani?
Mimi zamani, baba zamani.
Ramadhan yangu.
Ndio.
Nimekuja kwako shehe wangu.
Karibu man.
Maana sisi tunamjua bwana shekhe huyu mkali, mkali, mkali. Shekhe, wewe jina lako halisi ni nani?
Nangoja nini? Mimi nangoja naitwa Jackson. Kisikia bwana Maalim Jackson Super Killer.
Jackson. Akina Jackson.
Jackson Sheikh hiyo. Jackson Miraji Super Killer.
Michael Jackson.
Hapana, hata na Michael Jackson, mimi Jackson. Hii si majina tu.
Basi inshallah.
Ya mimi Muislamu majina ya kizungu.
Majina nimefurahi kusikia hivyo.
Si kama Pepe.
Na mimi Pepe, mimi jina langu Abdul.
Abdul wapi Pepe? Abdul gani? Wewe Abdul vipi?
Ramadhan yangu.
Umeona kama wewe ni Jackson. Nimefurahi sana Sheikh.
We Pepe.
Mimi Pepe sio Pepe jina halisi. Mimi naitwa Abdul.
Jamani unipa jina zuri hivyo.
Sasa wewe unataka kushindana.
Abdul ni jina zuri.
Sasa mimi uhalisia mimi naitwa Sheikh Abdul.
Basi tutoe shehe, tubaki tu Abdul. Ushe hauna.
Haya sawa. Sawa. Sheikh wangu bwana, mimi nimekuja kwako.
Ndio.
Umefunga?
Alhamdulillah nimefunga. Na nimefunga mwaka huu na inshallah Mwenyezi Mungu nifunge vifungo vyote.
Naam. Okay.
Kama 30 inshallah 29 vitakavyokuwa nifunge vyote.
Mungu atajalia. Kipindi chetu hichi bwana kinaitwa Ramadhani yangu. Mimi na Ramadhani yangu, nayo na Ramadhani yako. Wewe Ramadhani yako umejipangaje?
Hii sidhani kama mtu Ramadhani yake. Ramadhani ni moja, Ramadhani yetu.
Ramadhani yetu sawa. Ndio Ramadhani yako, sio si Muislamu. Viungo vyako 30 au wewe ukikosea mimi nitakosea na mimi.
Mimi Ramadhani yangu. Basi. Mimi nimejipanga vizuri.
Naam.
Kabla hata mwezi mtukufu Ramadhani hujaingia, nilinuia nisema ya Rabbi nijalie afya njema inshallah. Niweze kufunga fungu vyote, unipe afya njema kwa sababu kila mtu anatamani afunge inshallah. Kila Muislamu halisi ambaye anajua mahana halisi ya mwezi mtukufu Ramadhani, naamini shauku yake kubwa ni kutamani kufunga. Ni pia shauku yangu kubwa kutamani kufunga viungo vyote inshallah.
Naam.
Mwenyezi Mungu anipe afueni na buheri nzuri niweze kutimiza.
Naam, ni swali zuri, ni jibu zuri. Nimefurahi kusikia hivyo. Je, ndani ya Ramadhani kuna kitu gani ambacho unatakiwa kufanya ili saumu zako zile zikubaliwe vizuri?
Kwanza inabidi ujue nini maana mwezi mtukufu Ramadhani.
Naam.
Mwezi mtukufu Ramadhani maana yake ni mwezi ambao kwanza neno tu ni mwezi ambao upo kwa sababu sisi tuhamasishwa tufunge ndani ya mtukufu mwezi Ramadhani.
Ndio.
Kufunga maana yake main point ya kufunga ni kujizuia kula na kunywa. Hiyo ndio main thing. Yaani kujizuia kula na kunywa.
Na kunywa.
Hiko ni kitu cha kwanza. Yaani kama max mtihani mwezi wa Ramadhani, basi ukiweza kujizuia kwanza kula na kunywa, hapo na asilimia 70.
Kunywa.
Au basi 30 ndio inabidi tufanye vitu vingine ambavyo always inabidi tuvifanye hata kama sio mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio.
Let's say kuswali inabidi tuswali. Swala zote tano hata kama mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiondoka. Ushamsoma bwana kusoma Qur'an, inabidi tusome Qur'an kila siku ya Mwenyezi Mungu, ila tu kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani ukija tunajikuta watu wengi tunajiona tunaheshimu mwezi mtukufu wa
Ni kweli.
Ramadhan yangu.
Ramadhani kuliko hata matakwa ya Mwenyezi Mungu ambayo anataka tufanye hata kama pasipokuwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kwa sababu tunazungumzia mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi inabidi tufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani, inabidi tujizuie na mahasi, tujizuie na mambo mabaya, tujizuie sijui na shiriki, tujizuie na zinaa, tuswali, mambo mengi machafu ambayo Mwenyezi Mungu hayamtaki.
Ni kweli. Ndio. Ni kweli. Mambo mengi machafu. Naam. Na hiyo ni kweli, ni kweli shekhe.
Naam.
Sasa umezungumza swala la swala hapo shekhe.
Naam.
Wewe una swali shekhe?
Nifunge bila kuswali.
Allahu Akbar. Subhanallah.
Alhamdulillah.
Una swali?
Au sinichumba. Mimi Mtanzania bwana, sio Waarabu. Au sije.
Shekhe.
Ramadhan yangu.
Shekhe, una swali?
Alhamdulillah mimi naswali shekhe.
Acha bwana.
Mimi bwana na nafunga mwezi mtukufu Ramadhani bila kuswali uongo. Mimi naswali alhamdulillah.
Mashaallah, mashaallah.
Naam. Naam.
Sawa, mimi na challenge kwenye swala hapo na umesema umefunga na una swali. Swala ziko ngapi?
Asha, si swala tano jamani, swala tano.
Na unaweza kunitajia vipindi vya swala?
Naweza kutajia vipindi vya.
Cha kwanza.
Cha kwanza kuna alfajiri. Kuna alfajiri maana saa 10
Saa 12 hiyo alfajiri hiyo 11 hapo katikati.
Alafu kuna dhuhuri,
Adhuhuri saa 7 hiyo.
alafu kuna alasiri, alafu kuna magharibi saa 12, saa 1 sorry.
Alasiri saa 10. Magharibi saa 12.
Alafu kuna insha.
Inshallah akbar. Umepita. Shekhe, umekula nini jana? Daku. Daku gani jana umekula?
Sasa ilikuwa daku zaidi ya ubwabwa.
Maana nikawa nasema nikikutana na shekhe mkali, nitamuokota sana.
Tuendelee.
Sawa. Shekhe, nguzo za Kiislamu zipo ngapi?
Nguzo za Kiislamu shehe, kuna nguzo za imani ziko 7, kuna nguzo za Kiislamu ziko 5.
Naam, hapo mimi nataka nguzo za Kiislamu.
Nguzo za Kiislamu ziko 5.
Ya kwanza
Sasa kujua nitarejea kama sijajua kujipangia kile ya kwanza kutoa nguzo za Kiislamu. Ya kwanza kutoa shahada. Kushuhudia ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Ya pili swala tano, kuswali swala tano.
Hiyo ya kwanza. Naam.
Swala tano. Ya pili kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ya tatu maana yake kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Ya nne maana yake kutoa zaka. Kwa hiyo ya nne
Hamna, wewe upo wewe tu.
Ya nne kuhiji.
Kuhiji.
Kuhiji. Ya tano afiki ni kutoa zaka, kitu kama hicho. Yaani sina uhakika, lakini sina uhakika.
Ya, umepatia.
Nimepatia.
Ya, umepatia. Shehe, dai unakula nini shehe?
Ashe mimi Muislamu shehe.
Sawa.
Wewe unamzungumzia Jackson, Sheikh Jackson Miraji, huyu sio mkalenu.
Jackson Miraji. Naam, sasa hapo hapo shekhe, hebu tuangalie shekhe kwanza amepatia.
Nguzo za Kiislamu zipo tano, arkanul Islamu khamsa, nguzo za Kiislamu ni tano. Ingawa kuna mwingine ukimuuliza nguzo za Kiislamu ni ngapi, atakwambia inategemea na ukubwa wa msikiti. Yaani msikiti ukiwa mkubwa na nguzo zitakuwa nyingi, lakini nguzo ni tano. Ya kwanza shahadatun alla ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Ya kwanza ni kushuhudia hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu na Muhammad ni mtume wake. Ya pili iqami swala, kusimamisha swala. Ya tatu itauza, ni kutoa zaka. Ya nne saumu Ramadhani, kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ya tano kwenda kuhiji liman istataa, kwa yule mwenye uwezo wa kiafya na pesa kwenda kuhiji. Hizi ndio nguzo katika Uislamu, ziko tano. Kwanza kukubali Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wa Mungu. Ya pili kusimamisha swala. Ya tatu kutoa zaka. Ya nne kufunga swaumu iliyopo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ya tano kwenda kuhiji Maka kwa mwenye uwezo. Hizi ndizo nguzo zinazobeba Uislamu, na Mtume akasema bunyal islamu ala khamsi, Uislamu umebebwa kwa nguzo tano.
Ramadhan yangu.
Sasa kwenye kuswali, kabla hujaswali lazima utie udhu. Mimi nataka tuende kwenye challenge ya udhu. Shekhe, wewe kwenye udhu ndo kopo ili hapa ama bomba ili hapa, unaanzaje anzaje shekhe?
Kwanza naanza kwa mikono. Na mikono shekhe.
Mara ngapi?
Mara tatu.
Naam.
Mikono shekhe, then kinywa.
Kinywa.
Nasukutua shekhe mara tatu. Ushansoma. Then nose.
Nose.
Kiingereza.
Kiingereza puani.
Noise makelele, nose,
Nose, yeah. Naelewa basi ndugu yangu.
Puani, then masikioni. Na ngafahamu shekhe.
Subhanallah.
Puani, ushansoma shekhe. Then usoni.
Ndio.
Ushansoma. Kutoka usoni, then I think kichwani. Kichwani, alafu mikononi shekhe, kuna mikononi na kuja miguuni.
Mbona una uhakika miguuni shekhe?
Yaani ndio ninafanya mimi. Unaonekana kana unajua mimi masuala unaponiuliza hapo kuna mawili. Moja ni kana nafanya niko sahihi sipo sahihi. Ila mimi nafanya hivyo.
Yeah. Mimi siwezi kuongea. Watu tuone pale kwa shekhe. Shekhe tusaidie bwana, udhu, jinsi ya kutia udhu.
Ramadhan yangu.
Kutawadha ndiyo jambo ambalo linahitajika kulifanya kabla hujaenda kuswali, kwa maana Mungu anataka usafishe kiwiliwili chako wakati unakwenda kuswali, na swala inatazamwa na mavazi na mwili wako ulivyo. Kwanza mavazi yako yasiwe najisi, kwa maana najisi ni ule uchafu unaotengua swala yako. Lakini cha pili, kabla hujaenda kuswali unatakiwa utie udhu. Udhu umetafsiriwa kwa maana kwanza utanawa viganja hivi vitatu kimara tatu, kisha baada kunawa utasukutua mara tatu, baada kusukutua utanawa uso mara tatu, Baada ya kunawa uso mara tatu, utanawa mkono wa kulia mara tatu, utanawa mkono wa kushoto mara tatu, utapaka maji kichwani mara tatu, utapaka maji masikioni mara tatu, kisha utaosha mguu wa kulia mara tatu, kisha utaosha mguu wa kushoto mara tatu. Wewe tayari kwa ajili ya kwenda kufanya ibada ya kuswali.
Shekhe, umeona ulianza vizuri, ya kwanza hapa mara tatu, ya pili mdomoni, pua mara tatu.
Ndio.
Wengine wanaunganisha hivi, umeelewa? Wanafanya hivi, wanatoa hivi, si ndio? Utoe hivi, unatoa mkono wa kushoto kwa sababu unatoa uchafu, si ndio?
Sawa.
Afu ya tatu usoni mara tatu, si ndio? Alafu unakuja wapi? Mkononi, mkono wa kulia, bado mkono wa kulia.
Aha.
Alafu unakuja mkono wa kushoto mara tatu, alafu unakuja hapa mara tatu, alafu unakuja masikioni mara tatu, alafu unamalizia mara tatu mara tatu.
Sasa nitajirekebisha.
Umeelewa sasa Shekhe?
Nimeelewa.
Leo umejua maana ya kunawa ama kutawadha.
Sawa kabisa.
Sawa sawa. Ramadhani shekhe na 13, si ndio? Kila kumi lina jina lake. Hebu nitajie
Basi hapo shatusaidia tu moja kwa moja.
Shekhe, tusaidie shekhe, tusaidie.
Sitaki kuzunguka. Tuende tu moja kwa moja.
13.
Wanazuoni wameigawanya swaumu ya ndani ya Ramadhani kwa makumi matatu. Kumi la kwanza ni rahma, kuoneana huruma. Ikiwa umefanya dhambi ukahisi huna huruma ya Mungu, basi Mungu amekuwekea kumi la kwanza ili yeye anakupa huruma na wewe uwahurumie wengine. Na ndio maana tunawahimiza wale wenye uwezo wa kutoa, basi kumi hili au swaumu hii wawaonee huruma wasiokuwa na wa uwezo, wawafuturishe, waache kufuturishana wenye uwezo. Leo imefika mahala mwenye uwezo anamfuturisha mwenye uwezo, anamwacha kumfuturisha asiyekuwa na uwezo. Kwa hiyo tuwafuturishe wenye uwezo. Lakini kumi la pili ni maghfira, msamaha. Unaweza ukawa umetenda mambo wewe ukahisi dhambi hii niliyotenda mimi sisamehewi, Mungu akakuwekea kumi la pili la kumwomba msamaha, kwa maana Mungu anakusamehe. Lakini kumi la tatu, itkum minan nari, kuachwa huru na moto. Unaweza kuwa umetenda madhambi ukasema kwa madhambi haya mi motoni moja kwa moja, pepo siipati, lakini Mungu anakuambia kupitia swaumu kumi la mwisho kuna Lailatul Qadri, usiku wa cheo, usiku ambao khairun min alfi shahri, ni bora wa ibada kuliko miezi 1000. Ndio maana Lailatul Qadri tunaitafuta katika kumi la mwisho, tunakesha. Kwa maana vipi? Ukifanikiwa kufanya ibada ndani ya Lailatul Qadri, ibada yako ni bora kuliko ibada za miezi 1000. Kwa hiyo ndani yake Lailatul Qadri tunaachwa huru na moto, kwamba siku hiyo sasa Mungu anakutoa motoni anakupeleka peponi. Ikiwa unaona umefanya jambo wewe kwamba ni mtu wa motoni, tumia kumi la mwisho la swaumu iliyoko ndani ya Ramadhani kwenda peponi. Hayo ni makumi matatu. La kwanza rahma, la pili maghfira, la tatu itkum minan nar.
Ramadhan yangu.
Naam, kumi la kwanza kasema ustazi, kumi la rehma.
Kumi la rehma, kumi la
Kumi la pili maghfira,
maghfira, kumi la rehma, kumi la maghfira.
kwamba maghfira, na kumi la tatu kuachiwa uhuru na moto. Lakini na jina lake hilo alosema Kiarabu.
Rehma, Kiarabu. Kwa hiyo rehma, maghfira, tafsiri yake kuacha huru na moto.
Lakini tafsiri kuachiwa uhuru na moto. Huko hiyo tulianza Kiarabu.
Ndio.
So umeelewa Ramadhani yako unaofunga ama Ramadhani yetu
Nimeelewa. Kwa hapo sasa tupo kwenye nini hapa? Rehma, maghfira.
hii bado rehma, si ndio? Chaizi wewe umeanza lini? Mimi na tatu. Wewe umeanza, maana kuna wengine wameanza tatu, wengine nne. Wewe umeanza ngapi?
Mimi na tatu.
Wewe una tatu, wewe kama mimi tatu. Kwa hiyo hili kumi la kwanza hii rehma.
Rehma ni mama yetu hii rehma.
Umeelewa? Basi shekhe, Tuulize maswali, twende kwenye challenge ya Qur'ani. Sura gani ambayo unaijua ama ni kupitishe kwenye sura gani? Maana wengine wanasema hata msaafu, ndani ya msaafu fresh, hata juzu amma. Mimi mwenyewe baadhi ya sura bado sijazifikia.
Yaani hapo sijakuona maanisha nini hapo Sheikh?
Namaanisha sura gani ama nachomaanisha kutoka kwako, Qur'an unaijua?
Ya Qur'an naijua kidogo, niseme Mungu. Na mimi
Kuanzia sura, yani wewe umepita juzu mpaka msaafu ama umecheza na juzu pale, juzu amma?
Nipiga mi juzu 30 zipo kichwani.
Sio kupiga ngumi Qur'an.
Lakini kuna kila mtu mimi binafsi kuna sura ziko nyingi kwenye Qur'an, lakini sura ambayo kila siku siachi kuisoma na kuitaja Sura An-Nas.
Sura An-Nas, Qul a'udhu birabbin nas.
Hiyo bwana ina maana kubwa sana kwa upande wangu mimi.
Hebu unaweza kunisomea Sheikh?
Mtihani nataka tudhalilishane. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Soma Sheikh.
Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
Ah.
Tunaenda.
Hapo usikuelewi Sheikh.
Hamna hiyo.
Allahu Akbar.
Mimi binafsi ni sura ambayo naipenda kutokana na si binadamu tuna changamoto nyingi sana ambazo tunakabiliwa sasa hata katika utafutaji.
Ni kweli.
Utafutaji. Kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo nikisoma sura hiyo mara nyingi nikisoma naondoa wasiwasi, eh?
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo najua kutoka hiyo sura. Ingawa sura zingine nazijua lakini sio sana.
Aya, sasa ngoja nikupe hii hapa hii. Unaweza ukaimalizia nikikuanzishia. Hii sura inasema ihdina sirata
Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi
alaihim waladhdallin. Amin. Ehe. Lam yalid
wala yulad wala yakul lahu kufuwan ahad. Tusende sana kwa.
Sheikh bwana kagusagusa nadhani kwenye Qur'ani kidogo kagusia. Tunashukuru Mungu, Mungu amjalie, na kuna baadhi ya vitu alikuwa havielewi kidogo kavielewa kupitia kwenye kipindi cha chetu hichi cha Ramadhani yangu.
Ramadhani yangu.
Ramadhan yangu.
So una kitu gani ambacho unaweza kumuuliza ustazi ambacho labda Ramadhani inakuchanganya ili upate kuelewa?
Ramadhan yangu.
Ndio mwezi mtukufu Ramadhani unakuja unaanza kufunga kesho. Mwenyezi Mungu nanuia, naomba mwezi mtukufu Ramadhani inshallah nijalie kheri nifunge fungu vyote. Wote kama nafunga saa 12 nafuturu, ikifika muda wa sadaka nakula bila kunuia.
Ndio.
Somo yangu inakuwa isihi. Wakati mwezi unapoanza kumesha nuia.
Sawa.
Au ni lazima kila siku ya Mungu ninuie?
Tumuulize ustazi.
Wewe pia unaweza kunijibu.
Mimi kama wewe Sheikh, mimi ni balozi tu wako wako na mimi mwenyewe nataka nijifunze.
Balozi wa Mtume.
Mimi mwenyewe nataka nijifunze. Sheikh, hebu tueleze bwana swali anauliza Sheikh Mkari hapo.
Mkali.
Nia mahala pake ni moyoni. Nia inatafsiriwa katika moyo wako. Kwa mfano, we mpaka unaamka unakula dako, nia yako ni usiku umeamka unakula daku, nia yako nini wewe? Manake kesho wewe unaamka kufanyaje? Kufunga. Hiyo ndiyo nia yako, sio lazima utamke. Kutamkishwa ile tunatamkishana tu, lakini sio lazima utamke nia. Nia yako moyoni kwamba mimi kesho nafunga, basi ukiamka ukifunga ndiyo umefunga. Hata nia inakuja hivi, mimi mwezi wa Ramadhani ukiingia swaumu nitafunga. Kwa hiyo ukifunga ile siku ya kwanza, tunajua wewe nia yako kufunga, kwa sababu mwezi una siku 29 au 30. Kwa hiyo nia sio lazima kutamka kwa Kiarabu. Nia ni ile iliyoko moyoni mwako. We mpaka unaamka kula daku, hujajua tu nia yako unafanyaje? Yaani mpaka unaamka kula daku, nia yako tayari moyoni ipo ni kufunga. Kutamka sio sababu ya funga eti kukubaliwa. Yale ni matamshi tu tunatamkana, lakini nia ipo katika moyo wako. Moyo ndio unaokusudia unataka kufanya nini. Kwa mfano, una safari ya kwenda kumuona shangazi Mbande, hivi usiku unatia nia, kesho natia nia ya kwenda kumuona shangazi Mbande. Kile kitendo cha kusema kesho na kwenda kumuona shangazi Ndio nia yako. Asubuhi umeamka, unaoga, unavaa nguo, nia yako kwenda kumuona shangazi. Na swaumu nia yako ni moyoni kwamba mimi mwezi wa Ramadhani huu swaumu yote nitafunga. Hiyo ndiyo nia, sio lazima kutamka. Kutamka tu ni mazoea tu ambayo tumeyaeka kwamba tunatamkishana, lakini nia inakaa katika moyo wako.
Asante sana Shekhe, umemsikia mwenyewe ustadhi.
Ramadhan yangu.
Umemsikia pale alivyokujibu.
Nimemsikia, lakini kadri Sheikh anavyonijibu unajikutana kwa maswali mengine yanajitokeza.
Naam.
Naweza kauliza swali jingine.
Uliza.
Sheikh bwana, swali langu jingine la msingi, muda rasmi au muda halali wa kufuturu ni muda gani? Kwa sababu mimi zamani nilikuwa najua kufuturu labda saa 12:30 jioni. Lakini kuna mtu akaniambia, kuna mwingine anaenda Sheikh Jamari akaniambia hapana, mpaka giza lizame. Juzi bwana nimefuturu saa 1:30, giza kila nikiangalia, kuna giza kila nikiangalia saa 1:00 afu giza bado lipo, inakuwaje? Kuna mtu mwingine akaniambia sisi mpaka adhana. Wote sisi kuna sehemu nyingine msikiti adimu, adhana huisikii, inakuwa vipi?
Hiyo kweli.
Sijui ikoje sasa. Kuna sehemu nyingine kutokana na nini majira.
Majira ya.
Kuna sehemu nyingine unaenda hivi jua mwanangu, kama kuna sehemu Marekani mwanangu, kuna sehemu jua linachelewa kuzama na mpaka saa 4. Inakuwa kwa vipi taratibu?
Nafunga mara mbili hapa.
Nafunga mara mbili hapa.
Sasa Shekhe, hebu tusaidie kwa sababu hilo swali linaumiza watu wengi, hata mimi mwenyewe linanichanganya.
Kwa hata sono ulijua.
Mimi mwenyewe nataka Mimi mwenyewe hakuna, mimi mwenyewe najifunza Shekhe.
yani balozi gani?
Najifunza. Sasa naomba Shekhe ututajie au utujibie hili swali kutoka kwa Bwana Jackson. Kiukweli inatuchanganya, mtu ajui muda wa kufuturu. Tumeshazoea azana. Haya, shekhe anaumwa tumbo mfano ya Mungu mengi hajapiga azana. Ndio tunasikilizia tunafanyaje? Haya, mara umeme umekatika, mara umeme wenyewe mara zi mara za. Haya, ndio tumeenda sasa, tunaenda Kigoma shekhe. Poli poli tunasikia chwe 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 vidude, azana tusikii, tunafanyaje? Ili kweli nalo mtihani. Kwa hiyo shekhe, naomba utujibie hili swali.
Waislamu hawafuturu kwa muda. Waislamu wanafuturu pindi ambapo jua litakapozama, kuhakikisha kwamba jua sasa limezama na swala ya magharibi imeingia. Pale ndipo Waislamu wanafuturu. Hata jua likizama saa 2 usiku, hatufuturu kwa muda, tunafuturu kipindi ambacho jua limezama. Ikitokea jua mpaka saa 1 lijazama, haturuhusiwa kufuturu. Ili tufuturu sharti jua lizame.
Asante shehe, mimi nafurahi kuwasiliana na wewe leo. Kipindi chako inaitwa Ramadhani yako.
Ramadhani yangu.
Kwa hiyo vitu vingi ulikuwa vijui umevijua, na wengine wasiojua waliotutazama wamepata kujua kupitia shekhe wetu Jackson aka Mkali Wetu.